Naam. Karibu sana msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa tatu wa simulizi yetu ile tamu kweli kweli iitwayo Peniela. Kabla sijakukumbusha tulikuwa tumeishia wapi katika msimu wa pili, basi nakuja na habari njema kabisa kwa msikilizaji. Na hii ni habari njema zaidi kwa yule mdau ambaye umeifuatilia simulizi hii kupitia pale SMX app, na maanisha kwamba umelipia kuipata simulizi hii. Lakini pia wewe ambao umelipia kupitia WhatsApp pale kwenye nambari yetu ya ofisi 0677062012. Habari njema ni kwamba kwa wewe ambaye umelipia kutokea msimu wa kwanza, wa pili na huu wa tatu, basi habari njema ni kwamba mimi nimekuandalia zawadi ya t-shirt safi kabisa ya mwanafamilia wa Simulizi Mix. Sio mimi ambaye nimeandaa moja kwa moja, ni kwamba ni kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix. Na ni Simulizi Mix ndio atahakikisha kwamba zawadi niliyokuandalia mimi inakufikia wewe hapo ulipo. Kama uko Dar es Salaam basi itakuja mpaka mlangoni kwako, na kama uko mkoani basi itakuja mpaka kile kituo cha karibu na wewe. Yaani kama ni kituo cha mabasi au magari makubwa ambacho kinafika karibu na nyumbani kwako, utaipata t-shirt yako kwa uzuri kabisa kwa udhamini wa Simulizi Mix. Cha kufanya wewe, njoo udai t-shirt yako ambayo mimi nimeshakuandalia hapa tayari. Kwa kutucheki kupitia WhatsApp nambari ya ofisi 0677062012. Wewe sema tu mimi ni mteja wa Peniela, nahitaji t-shirt yangu hapo, zawadi yangu. Basi mimi nitajua kwa sababu najua wewe unailipia Simulizi kuanzia msimu wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa kufanya hivyo, kuchukua t-shirt yako, kuipata t-shirt yako kutokea hapa Simulizi Mix. Na nakukumbusha tu ambao unaendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo YouTube, SMX app au WhatsApp kwamba zawadi bado zipo nyingi sana. Endelea pamoja na sisi, tunaendelea kukupa zawadi za kutosha. Lakini kumbuka kwamba pia t-shirt hiyo unaweza kuipata kwa bei poa kabisa kutokea hapa Simulizi Mix. Basi nikumbushe kidogo tu tulikuwa tumeishia katika msimu wa pili sehemu ya 10, ni pale ambapo Matayo alikuwa amekwenda nyumbani kwa Bwana John Maulaya akamkuta Peniela pale. Na akamuuliza John Maulaya kwamba ni babake na Peniela. Alitaka kubisha lakini akamwekea bunduki, na mwisho wa siku John Maulaya akaeleza ukweli kwamba yeye ndo alikuwa wazazi wa Peniela na akachukua jukumu la kumlea Peniela mpaka alipofika. Baadaye Peniela akati amsindikiza Matayo akamshukuru sana kwamba Matayo, thank you so much. Unajua umenisaidia, nimefahamu jambo kubwa sana. Sikuwa nikifahamu chochote kile kuhusiana na wazazi wangu. John amenificha siri hii hapo kwa miaka mingi sana. I hate that bastard so much. Kimesha kwamba namchukia yule mshenzi sana, akasema Peniela. Alibariki aliniomba nikusaidie kuweza kuufahamu ukweli kuhusiana na asili yako, na nashukuru kwamba ukweli umedhihirika. Naomba ukweli huu usivuruge mipango yetu. Peniela akamwambia kwamba hakuna kitakachovurugika Matayo. I'm very strong woman. Kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga. Hata hivyo nina swali nataka kuuliza. Uliza Peniela. Ulipokuwa mwelekezea John bastola na kuanza kuhesabu, ulidhamiria kumpiga risasi kama asingesema chochote? Matayo akatabasamu kidogo na kusema, no, I just wanted him to talk. Akamaanisha kwamba hapana, nitaka tu aongee. Asante sana Matayo, asante sana. Tutaonana jioni, mwambie Elibariki nashukuru sana kwa kunijali. Bila ya kuwa na mawazo haya nisingeweza kufahamu ukweli kuhusu wazazi wangu. Akasema Peniela. Akarejea tena ndani akakuta hali ya John Maulai imebadilika ghafla. Ikawa lazima waite haraka wale madaktari wawili waliokuja kutoka Marekani kwa lengo la kuja kuangalia afya yake. Basi hapo tulikuwa tumeishia msikilizaji, twende pamoja katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa tatu, na hii ikiwa ni episode ya kwanza kabisa. Mtunzi ni Patrick CK na kusimulia hapa director wenu kutoka hapa Simulizi Mix, na simulizi yetu inaendelea kama ifuatavyo. Saa 7:20 za mchana, gari zilizokuwa zimepatazo 7 ziliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Ana mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akashuka kutoka mojawapo ya magari yale na kuongozana na maafisa wa usalama pamoja na ndugu wengine aliokuwa ameambatana nao hadi katika sehemu ya kupumzikia. Katika siku hii ya leo, binti huyu mrembo aliyekuwa amefunika macho yake ambayo alikuwa ni mekundu kwa miwani meusi, ni wazi kabisa ilionyesha kwamba alikuwa amelia sana. Dakika 10 baadaye kikasikia king'ora cha gari la wagonjwa likiwa linawasili pale uwanjani. Gari hili lilikuwa limembeba Flaviana akitokea katika hospitali kuu ya taifa kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Afrika ya Kusini kwa matibabu zaidi. Bila kupoteza muda, madaktari na wauguzi wakasaidiana kuweza kumshusha Flaviana kutoka ndani ya gari lile la wagonjwa akiwa bado hana fahamu na kuingizwa moja kwa moja katika ndege ambayo ilikuwa imekwisha andaliwa maalumu kwa ajili ya kuweza kumsafirisha kuelekea Afrika ya Kusini. Taratibu zilipokamilika, Ana akaagana na ndugu zake na watu wengine alioambatana nao na kuanza kupiga hatua kuelekea ndegeni.
Kabla hajakanyaga ngazi za ndege, mmoja kati ya walinzi alimkimbilia na kumpa simu. Mzee anataka kuongea na wewe, akasema yule mlinzi. Ana akachukua simu na kuweka sikioni. Hello dad, akasema Ana. Dr. Joshua akasikika simuni akivuta pumzi ndefu kisha akasema, hello Ana, tayari kila kitu kimekamilika? Ndio baba, kila kitu kimekamilika na kwa sasa hivi tunaingia ndegeni tayari kwa safari. Sawa Ana. Ningependa kuongozana na ninyi kuelekea huko Afrika ya Kusini, lakini kikao kile cha wakuu wa nchi za Afrika Mashariki ni cha muhimu sana. Kuna mambo ya msingi sana ambayo yanalazimu niwepo. Hata hivyo jioni baada ya kumaliza kikao nitakuja kuungana na ninyi huko Afrika Kusini, akasema Dr. Joshua. Usijali baba, naelewa majukumu ulionayo. Tuzidi tu kumwombea Flaviana aweze kupona, akasema Ana. Ni kweli Ana, inatubidi tusimame pamoja kama familia na hakika Mungu atamponya Flaviana. Mungu awatangulie katika safari yenu na mfike salama, akasema Dr. Joshua na kuagana na Ana kisha akakata simu. Ana akarejesha simu kwa yule afisa usalama, akapanda ndege na mlango ukafungwa. Haikuchukua muda mrefu ndege ikawa imepaa na kuelekea Afrika Kusini. Michirizi ya macho ikaonekanika machoni mwa Ana. Ee Mungu, msaidie dadangu Flaviana aweze kupona. Bado namhitaji sana katika maisha yangu mimi. Ana akaomba kimya kimya huku akijifuta machozi. Shangazi yake ambaye alikuwa pembeni yake akamuonea huruma sana na kumshika bega. Ana, usilie, utazidi kuumiza kichwa. Flaviana atapona tu. Shangazi yake akamfariji. Shangazi, naumia sana kwa mambo ambayo yanayotokea katika familia yetu. Kwanza alifariki mama, alibariki mumewe na Flaviana akanusurika katika shambulio, na hata muda haujapita Flaviana naye amepatwa na janga hili na kweli kwa kweli mambo yanaumiza sana. Mbona mazito yametokea katika kipindi kifupi sana? Akasema Ana. Shangazi yake akamtazama na kumuonea huruma sana na kusema, Ana, unatakiwa uwe jasiri sana, kwani kwa sasa hivi sote tunapita katika kipindi kigumu sana. Ni wakati wa kumwomba Mungu awape nguvu ya kuhimili misukosuko hii mizito sana. Na hakika kabisa kwamba vyombo vya usalama viko macho kabisa na vitamsaka kuhakikisha kwamba vinampata huyu aliyemfanyia Flaviana ukatili huu mkubwa sana. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama Jaji Bariki angeweza kufanya jambo kama hili la kikatili kwa mke wake wa ndoa. Sijui ni shetani gani ambaye alikuwa amemwingia na kumshawishi akafanya ukatili huu hapa mkubwa uliopitiliza. Ninakuhakikishia Ana kwamba hataweza kujificha kamwe na atapatikana tu ili aweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria, akasema shangazi yake Ana. Kwa kweli inashangaza sana kwa kitendo ambacho alichokifanya Elibariki. Ni wazi kabisa alikuwa na lengo la kuua kabisa, akasema Ana, alafu ghafla akakumbuka kitu. Kuna kitu bado ambacho kinanipa mashaka sana kuhusiana na tukio hili la kushambuliwa Flaviana. Katika taarifa ambayo iliyotolewa na jeshi la polisi inasema kwamba Elibariki alikuwa amepanga shambulio lile kutokana na wivu wa kimapenzi, akitaka kulipiza kisasi kwa Flaviana baada ya kugundua kwamba Flaviana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwingine nje ya ndoa. Napata mashaka kidogo kubaliana na kauli hapa kwa sababu ninamfahamu vyema Flaviana. Hakuwa na tabia hii na hata siku moja hakuwahi kabisa kunieleza kama ana mahusiano ya siri nje ya ndoa yake. Nafahamu ndoa yao ilikuwa inatawaliwa na migogoro mingi, lakini hata siku moja Flaviana hakuwahi kunieleza chochote kile kuhusiana na kuwa na mpenzi nje ya ndoa na wala kuwa na hisia za kuwa na mahusiano mbadala. Kama ingelikuwa ni kweli tayari ningekuwa akushanieleza, kwani mimi ndiye ambaye nilikuwa ni msiri wake mkubwa, na hata siku moja hajawahi kabisa kunificha jambo lolote hata liwe kubwa kiasi gani. Hii inanipa ugumu sana wa kuweza kukubaliana na kauli hapa eti kwamba shambulio lile lilikuwa ni kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kingine kinachonipa mashaka ni sikubaliana moja kwa moja na kauli hapa ya jeshi la polisi ni utayari wa Elibariki kutenda jambo kama hili la kutaka kumtoa uhai mke wake. Mimi na Elibariki hatukuwa katika maelewano mazuri kwa muda mrefu, na baada ya kufanya maamuzi ya kesi ile ambayo ilikuwa inamkabili Peniela, tulizidi kuwa maadui zaidi. Lakini pamoja na yote yale yaliyokuwa yametokea kati yetu, ninamfahamu vizuri Elibariki hana roho mbaya kiasi hicho hadi kufikia hatua ya kuweza kutaka kuua. Ni mmoja kati ya wanaume wavumilivu sana. Ninamfahamu dadangu mimi ni mkorofi na ana mazito yake, lakini Elibariki amevumilia mambo mengi sana kutoka kwa Flaviana kwa sababu alimpenda sana. Nakumbuka wakati wa msiba mama Elibariki ndiye alikuwa amehatarisha maisha yake kwa kufanya uchunguzi kuhusiana na kile kilichokimuua mama. Na alifanya hivi kwa ombi la Flaviana. Amenusurika katika shambulio ambalo polisi wanadai kwamba lilifanywa na mtu ambaye anasadikiwa kuwa katika mahusiano na Flaviana kwa lengo la kutaka kumuua Elibariki, na baada ya hapo Elibariki akapotelea mafichoni. Akiwa huko akawasiliana na Flaviana usiku ule na kumtaka afanye juu chini aipate taarifa ile ya madaktari bingwa waliofanya uchunguzi kuhusiana na kilichobeba kifo cha mama.
Kuhusiana na taarifa ile, ninapata shaka kidogo namna baba alivyoweza kumpatia taarifa ile kwa haraka na wepesi, wakati hapo kabla hakuwa tayari kabisa taarifa ile iguswe na mtu mwingine yote yule zaidi yake. Kuna picha ambayo nimeanza kuipata hapa nikiunganisha matukio haya yote, nikianza na kifo cha mama na hadi shambulio la Flaviana. Akawaza Ana. Ukionyesha mtiririko wa matukio utagundua kabisa kwamba kuna jambo linaendelea hapa. Kwa picha ninayoipata nashawishika kuamini kwamba si Elibariki aliyefanya kitendo hiki cha kumshambulia Flaviana. Alichokuwa anahitaji Elibariki usiku ule ni taarifa ile ya madaktari na hakuwa na lengo la kumzuru Flaviana. Kama si alifanya shambulio lile, ni nani basi alitaka kumuua Flaviana na kwa nini? Akajiuliza. Kuna kitu ambacho nimekumbuka. Siku ile usiku Flaviana alikuja chumbani kwangu na kutumia simu yangu kuwasiliana na Elibariki. Bado zile namba alizokuwa ametumia zipo katika simu yangu hapa. Nadhani yeye ndiye ambaye ana majibu yote ya kilichotokea usiku ule. Kwa kuwa nimeondoka na simu yangu, nikifika Afrika Kusini nitafanya mawasiliano na Elibariki kwa kutumia namba ile ya simu. Ni yeye pekee kwa sasa ambaye anaufahamu ukweli wa kilichotokea usiku ule. Ana akazama katika mawazo mengi sana. Nakumbuka usiku ule tulijadiliana na Flaviana kuhusiana na mambo yaliyokuwa yanatokea ndani ya familia yetu, tukianzia na kifo cha mama. Tuligundua kwamba baba hakuonesha kabisa kuweka uzito katika kufuatilia chanzo cha kifo cha mama. Tabia aliyoionyesha baba kutoka wakati wa msiba mama inatia mashaka sana. Nilimsikia kwa masikio yangu Dr. Kigomba akitoa amri ya kuwataka madaktari ambao walikuwa wanafanya uchunguzi wa kilichomuua mama, lakini baba aliliki kusimama na kumtetea Dr. Kigomba kwa nguvu zake zote. Hata mimi naanza kupata picha fulani ambayo sio nzuri kuhusiana na baba na matukio yaliyotokea. Kuna ulazima wa kuweza kufanyika uchunguzi wa jambo hili, na kwa hili Elibariki anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwangu. Akaendelea kuwaza Ana, halafu akajiegemeza kitini na kiusingizi kikampitia. Madaktari wawili waliongozana na Nixon Strobel kutoka Marekani wakirejea haraka sana nyumbani kwa John Mwaulaya baada ya kutaarifiwa kwamba hali ya John Mwaulaya ilibadilika ghafla. Wote walishangazwa sana na mabadiliko yale ya ghafla ya hali ya John. Si muda mrefu sana alipokuwa ameongea naye, alionekana kutoka katika hali mbaya sana kama ambavyo ilivyokuwa hapo na aliyokuwa nayo sasa. Bila kupoteza wakati, wakatoa mashine zao na kuwaomba Peniela na John watoke nje ya kile chumba, isipokuwa Martin ambaye alikuwa na taaluma ya daktari na ambaye amekuwa akimhudumia John kwa muda mrefu. I'm so scared, Josh. I don't know if he's going to make it. Akimaanisha kwamba naogopa sana Josh, sijui kama ataweza kupona. Akasema Peniela kwa wasiwasi mkubwa sana, wakiwa wako nje ya mlango wa chumba cha John Mwaulaya. Josh akamtazama na kumshika bega. Usiogope Peniela, John atapona. He's a strong man and he's going to survive. Akimaanisha kwamba ni mtu mwenye nguvu na ataishi. Josh akampa Peniela maneno ya faraja. Peniela akafuta machozi na kusema, pamoja na mambo mengi mabaya aliyonifanyia John Mwaulaya kwangu na kwa wengine pia, lakini ni sababu ya mimi kuwepo hapa nilipo leo. Alipewa amri aniue, lakini hakufanya hivyo, na badala yake aliniacha hai na kuhakikisha kwamba nalelewa vyema kabisa. Japokuwa nimeishi bila wazazi wangu, lakini nimeishi maisha mazuri na kupatiwa kila kitu. Na hiyo yote ni kwa sababu ya John. Ingawa ni mtu mwenye roho ngumu na akikatili, lakini ana sehemu ndogo ya huruma na upendo ndani ya moyo wake, na ndio maana hakudilika kabisa kuniua. Nikipima kati ya mazuri na mabaya ambayo alionifanyia, nakuta mazuri ni mengi kuliko mabaya. Kwa hiyo na deni kwake, akasema Peniela. Uko sahihi Penny. John ni mtu katili, lakini ana huruma sana. Yeye ndiye aliniokota kutoka katika maisha yangu mabaya ambayo nilikuwa nayo na akanifikisha hapa. Nimekuwa mlinzi wake kwa muda mrefu sana. Nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake. John ameniamini sana kuliko mtu mwingine yote yule, na kwa mambo mengi sana ambayo aliyafanya hata mimi mwenyewe nadiriki kukiri kwamba na deni kubwa sana kwake, akasema Josh. Mungu amsaidie John apone, akasema Peniela akiwa amefumbata mikono yake kifuani. Josh akakaa kimya alafu akasema, Peniela, do you trust these guys? Are they really doctors? Akimaanisha kwamba unawaamini hao watu ni madaktari kweli? Kwa nini unauliza hivyo Josh? Akauliza Peniela. Na mashaka kidogo na hawa watu wanaotoka Marekani wakidai kwamba wanataka kumtibu John. Awali John hakuonesha kukubaliana nao na ndio maana alinituma mimi nimuue Dr. Bak. Aliniambia kwamba Dr. Bak hakuwa na lengo la kuja kumtibu bali kumuua. Akasema Josh, na Peniela akamtazama Josh kwa wasiwasi na kuuliza, John alikueleza ni kwa nini Dr. Bak alitaka kumuua? Kwa nini timu SC41 anataka kumuua? Peniela, mimi nimekuwa ni mtu wa karibu na John Mwaulaya kwa muda mrefu, lakini na kuhakikisha John ni mtu msiri sana. Maisha yake yamezungukwa na siri nyingi. Kwa hiyo sifahamu mpaka leo sababu ya Dr. Baki kutaka kuja kumuua yeye.
Akasema Josh. Peniela akainama kidogo afikiri na kusema, Josh, hisia zako zinaweza kuwa za kweli. Hatupaswi kuamini watu hata kidogo. Nina uhakika lazima ipo sababu ambayo iliyopelekea Dr. Baki kutaka kumuua John. Nilikwisha wasiliana na daktari mmoja hivi ambaye ni rafiki yake mkubwa sana na John, na anajiandaa kuja kumfanyia John upasuaji. Maandalizi yamekwisha kamilika na wanaosubiria madaktari hao tu waweze kufika na kuifanya operation hiyo. Kilichonishangaza ni kwamba nimewaeleza kina Edwin kuhusiana na swala hili na wamelipinga vikali sana. Hawataki kabisa mtu yoyote ambaye hawamjui ashughulike na ugonjwa wa John. Wanadai kwamba hakuna haja ya kuweza kuleta madaktari kwa kuwa wao wanatosha kabisa na wamekuja kwa ajili ya kazi hiyo moja tu ya kumtibu. Hata hivyo, sina kabisa imani na watu hao. Na ndio maana nimefikiria Peniela akataka kusema kitu lakini akashtuka. Oh my gosh. Nimejisahau na kutaka kutamka mpango wangu kutaka kuimaliza timu SC41 mbele ya Josh. Huu ni mpango asili ambao hatakiwi kufahamu mtu mwingine yote ule kutoka ndani ya timu SC41. Akawaza Peniela. Umesema unafikiria kufanya nini Peniela? Akauliza Josh. Nafikiri namna kumsaidia Josh. We can't sit here and just give these guys a chance to kill him. We have to get in there and see what they are doing. Akimaanisha kwamba hatuwezi kukaa tu hapa na kuwapa nafasi hawa jamaa kumuua. Hebu tunataka tuingie humu ndani tuone wanachokifanya ni kitu gani. Akasema Peniela huko akiwa anaanza kupiga hatua kuelekea mlango wa chumba cha John, lakini Josh akamwona na kumshika mkono. Hapana Peniela. Hatuwezi kuingia humu ndani kwa sasa. Tuache kwanza wafanye kazi zao, ila tusiache kuwafuatilia kwa ukaribu sana kuona kama kweli wana lengo la dhati la kumtibu John, akasema Josh. Ndani ya chumba cha John mwa Ulaya, madaktari wale wawili kutoka Marekani wakisaidiana na Dr. Martin ambaye amekuwa akimuuguza John mwa Ulaya kwa muda mrefu, waliendelea na kwa jitihada za kuhakikisha kwamba John hali yake inarejea kwa kawaida. Wakati kazi hiyo ikiwa inaendelea, mmoja wa madaktari wale ambaye alikuwa yupo karibu sana na Martin akamuuliza, Dr. Martin, hebu nieleze nini hasa ambacho kilichotokea na kusababisha hali ya John kubadilika ghafla na kuwa mbaya kiasi hiki? Kuna dawa yoyote ile au sindano ambayo ilikuwa imemchoma iliyopelekea hali yake kubadilika? Akauliza Dr. Edwin Hudson. Swali lile likambabaisha kidogo Martin na kujibu. Martin, nini kilitokea na kusababisha hali ya John iwe hivi? Akauliza tena Dr. Edwin. Hakuna dawa ambayo niliyompa ambayo imebadilisha hali yake kwa hivi. Dawa alizotumia ni zile zile ambazo amekuwa akizitumia kila siku. Hali yake ilibadilika tu ghafla, akasema Martin. Martin, tumekuja sisi kutoka Marekani kwa ajili ya kazi moja tu ya kuweza kushughulikia ugonjwa wa John na kulifahamu tatizo lake. Hili sio swala kama unavyofikiria, kwani John ni mtu mwenye nafasi ya juu sana ndani ya timu ya C41. Kwa hiyo ugonjwa wake unapewa uzito mkubwa sana. Mimi na wenzangu ni mabingwa katika mishipa ya fahamu na tuna hakika tutaokoa maisha ya John, lakini tunahitaji sana taarifa kamili za kuhusiana na ugonjwa wake. Najua kwamba tutayaongea haya baadaye kidogo, lakini kwa sasa hivi tunatakiwa kuweza kufanya kila lilo ndani ya uwezo wetu kurejesha hali yake iwe ya kawaida, ndipo tuanze kuchukua vipimo kugundua tatizo lake. Kwa maana hiyo tunahitaji kufahamu ukweli kama kuna dawa yoyote ambayo ulimpa au kuna sindano ulimchoma kabla ya kuendelea matibabu mengine. Martin alibaki kimya akitafakari. Martin, Edwin akamshtua. Toka asubuhi ya jioni ilikuwa ni nzuri tu na alitumia dawa zile zile ambazo amekuwa akizitumia kila siku. Kilichotokea ni kwamba baada ya nyie kuondoka, kuna watu fulani waliingia ghafla kuja kuonana na John. Akasema Martin, watu? Andrea akashangaa sana. Watu gani hao? Walifuata nini? Akauliza. Watu hao mimi siwafahamu, ila wanafahamiana na Peniela. Hauwafahamu? Hujawahi kuwaona watu hao hapo kabla? Unakumbuka waliongea nini na John? Dr. Edwin akauliza maswali mfululizo. Wakati huo mwenzake aitwaye Alexandra Piscat alikuwa akishughulika kuweka sawa baadhi ya mashine, na alipokwisha kumaliza kuunganisha mashine ile akawasogelea kina Edwin. Edwin, kila kitu tayari sasa, tunaweza kuendelea na kazi yetu, akasema Dr. Alex. Kabla tujaendelea, nilikuwa nataka kufahamu kilichokuwa kimetokea kusababisha hali ya John kubadilika ghafla. Kuna jambo Martin amenieleza hapa limenishtua kidogo. Amesema kuna watu walifika nyumbani kwa John ambao hawafahamu na hajawahi kabisa kuwaona pale, na walizungumza na John. Baada ya hapo ndipo hali yake ikabadilika ghafla, akasema Dr. Edwin. Martin, ni kina nani ambao walikuwa wamekuja nyumbani kwa John? Akauliza Dr. Alex. So fahamu watu hao ni mara yangu ya kwanza kabisa kuweza kuona, lakini wanafahamiana na Peniela, akasema Dr. Martin, halafu akasita kidogo na kuendelea. Martin, tafadhali hebu naomba utueleze kila kilichotokea. Watu hao walikuwa wanahitaji nini na waliongea kitu gani na John? Akasema Alex. Nilikuwa humu chumbani nikiwa na Peniela na mara mlango ukafunguliwa kaingia Josh akiwa ameongozana na watu wawili ambao siwajui, ila Peniela alionekana kuwafahamu watu hao kwani aliwaita hata kwa majina yao, Matayo na Jason. Kwa jinsi ambavyo nimeona watu wale walikuwa wakifahamiana na John, kwa sababu baada tu ya kuweza kuwaona John alishtuka sana. Yule jamaa aitwaye Matayo alimtizama John kwa ukali na nakumbuka maneno fulani hivi aliyasema.
Alisema kwamba japokuwa ni miaka mingi imepita, lakini ana uhakika kabisa kwamba John atakuwa akimkumbuka vyema sana. Akaendelea kusema kwamba kwa siku ya leo hakuja kwa ajili yake, bali kwa ajili ya Peniela. Alikuja kwa ajili ya Peniela? Dr. Alex akauliza. Ndio. Alitaka John aeleze ukweli kuhusiana na historia ya Peniela. Alimtaka John aeleze wazi wazi kabisa mala waliko wazazi wa Peniela. John akajibu nini? Akauliza Edwin. John alikataa kutofahamu chochote kuhusiana na walipo wazazi wa Peniela, na ndipo Mathayo alipochomoa bastola na kumlenga John. Alitishia kumpiga risasi na akaanza kuhesabu. Kabla hajafika tatu, John akakubali kueleza ukweli. Alieleza kila kitu kuhusiana na wazazi wa Peniela kwamba ni yeye ambaye aliwaua, kisha akamchukua Peniela na kumlea. Dr. Edwin na Alex wakabaki wanatazamana. Siku zote waga namuita John ni shetani mweusi, ni mtu ambaye kuogopwa sana, akasema Edwin kwa sauti ndogo. Nini kilifuata baada ya hapo? Dr. Alex akauliza. Baada ya John kueleza ukweli kuhusiana na Peniela, Mathayo akamwambia John kwamba anaondoka, lakini atarejea tena mara ya pili, na atakaporejea itakuwa ni maalum kwa ajili yake. John alionekana wazi kuogopa sana mara tu Mathayo na Jason walipokuwa wameondoka, ndipo hali yake ilipobadilika. Akasema Martin na kuacha Alex na Edwin wakiwa wanatazamana. Huyu Mathayo ni nani? Anaonekana kumfahamu sana John, na kwa hiyo kuna uwezekano atakuwa pia akifahamu kuhusiana na timu AC41. Huyu anaweza kuwa ni mtu hatari sana kwetu huyu, akasema Edwin. Asante Dr. Martin kwa maelezo yako. Tutafanyia kazi, lakini kwa sasa hivi tutatakiwa kuweza kuyaokoa kwanza maisha ya John. Tutaongea mambo mengi sana baadaye, akasema Alex na kumshika mkono Edwin na kumvuta kuelekea katika kitanda cha John Mwaulaya. Wakaendelea zoezi kujaribu kuweza kurejesha mapigo ya moyo ya John katika hali ya kawaida. Mathayo, kwa kweli kutegemea kabisa kama eti kusikia yale ambayo niliyosikia kutoka kwa John kuhusu Peniela. Huu ni ukatili mkubwa sana ambao ameufanya. Ninaapa lazima nimsaidie Peniela kwa kila namna niwezavyo ili aweze kuipata haki yake. John Mwaulaya ni mtu katili sana na ambaye hastahili kabisa kuwa huru katika jamii ambayo iliyostaarabika. Ninaapa nitapambana hadi nihakikishe kwamba haki imetendeka na John amefikishwa mbele ya sheria. Bado si sana namna jinsi alivyokuwa ameniteka mimi na kunifanyia ukatili mkubwa ndani ya jumba lile mimi. Maskini Peniela ameteseka sana. Nitapambana kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuipata haki yake jamani, akasema John kwa masikitiko makubwa sana, wakiwa garini baada ya kutoka nyumbani kwa John Mwaulaya. Hakuna haja ya kuweza kufanya hivyo, akasema Mathayo. What? Jason akashangaa. John Mwaulaya ameua wazazi wa Peniela kwa mkono wake mwenyewe. Unajua maumivu kiasi gani alionao sasa hivi Peniela baada ya kuweza kufahamu ukweli kuhusiana na wazazi wake? Japokuwa hataki kuonesha, lakini ni wazi kabisa ameumia. Kama mimi niuma hivi, vipi kuhusu mhusika mwenyewe? John is a monster, akimaanisha kwamba John ni mnyama na anatakiwa akafie gerezani. Na kuhakikishia Mathayo kwamba mimi siwezi kabisa kukaa kimya katika jambo hili. Lazima nihakikishe kwamba John anatupiwa gerezani kwa kitendo hiki alichokifanya. Sitojali ugonjwa wake mimi, ninachojali ni kwamba ni haki tu itendeke. Hakuna anayeweza kunizuia katika hili. I swear nobody is going to stop me on this. Akimaanisha kwamba na hapa hakuna atakayeweza kunizuia katika hili, akasema Jason. Achana kabisa na swala la John. Unataka kufanya chochote kile kuhusiana na swala hili, akasema Mathayo kwa sauti ya juu kidogo. Jason akamtizama Mathayo kwa macho makali na kusema, are you out of your mind, Mathayo? Akimaanisha kwamba umechanganyikiwa. Are you really want to let this go? No. Peniela is my friend. I love her and her pain is my pain as well. So I swear I won't let this go. I must do something. Akimaanisha kwamba kwa nataka kuacha swala lipite. Peniela mimi ni rafiki yangu, nampenda na maumivu yake ni yangu pia. Kwa hiyo na hapa sitaacha ile swala lipite, lazima nifanye kitu. Mimi ni mwanasheria na siku zote lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba haki imepatikana. I must fight for her. Akimaanisha kwamba nimpambanie, akasema Jason. No Jason, you can't do anything. Akimaanisha kwamba hapana Jason, huwezi kufanya kitu, akasema Mathayo kwa ukali. You can't do anything about this. You can't take down Team AC41. You can't fight John. He is on bail right now, but he is still a very dangerous man, and above all, you don't know anything about him. If you love Peniela and you want to help her, stay out of this. Akasema Mathayo. Jason akamtazama kwa hasira kisha akasema, ngoja nikufafanulie msikilizaji. Alimwambia hivi, huwezi ukafanya kitu kuhusu ile. Huwezi ukaiangusha timu ya C41 wewe. Huwezi ukapambana na John. Yupo kitandani lakini bado ni mtu hatari sana. Na juu ya yote haujui chochote kumhusu John wewe. Kama unampenda Peniela na unataka kumsaidia, kaa mbali na hili. Akasema Mathayo. Jason akamtazama kwa hasira kisha akasema, Mathayo, mimi nalibariki. Ndio tuliokupa kazi hapa, kwa hiyo kama sisi ndio ambao tunakulipa uweze kabisa ukatupangia nini cha kufanya.
Kuniambia kwamba siwezi kufanya lolote ile kuhusiana na swala hili ni sawa kabisa na kuniambia kwamba I'm not really man. Akimaanisha kwamba mimi sio mwanaume wa kweli. Haufahamu chochote kile bado kuhusiana na mimi, si ndio? Nini ambacho naweza kukifanya, si ndio? Ufahamu chochote kuhusu mimi na Peniela? Na nimefanya mambo mangapi hadi sasa hivi Peniela yuko huru? Kwa maana hiyo nina kabla malizia alichotaka kusema nataka kumkatisha. Stop it, Jason. Akasema Matayo kwa ukali kwamba acha. Naomba nikuweke wazi kwamba ni kweli mlikabidhi kazi hapa, lakini nilikubali kuifanya kwa sababu ya ukaribu wangu na Elibariki, na wala sikuwa nikufahamu wewe. Japokuwa ilikuwa ni kazi yenu, lakini kwa sasa hivi hii hapa ni kazi yangu na naifanya kwa namna ninavyotaka mimi. Kwa hiyo naomba ukae pembeni na uniache niifanye kazi yangu na usijihusishe na swala lolote lile linalohusiana na Peniela. Huna sababu yoyote ya kuweza kuhatarisha maisha yako kwa sababu ya Peniela. She loves Elibariki and no matter what you try to do, she will never change her mind and love you. Kwa hiyo akimaanisha kwamba yeye utafanya kitu gani anampenda Elibariki, hata ufanye nini, hata badilisha akili yake na kupenda wewe. Kwa hiyo Jason, usitake kujiumiza bure kwa jambo hili. This is my job, this is my passion, let me finish it. Akimaanisha kwamba hii ni kazi yangu. Hii ndio burudani yangu mimi, acha nimalize huu mchezo. Akasema Matayo. Jason akamwangalia kwa hasira kuliko na kusema, stop the car. Akimaanisha kwamba simamisha gari. Akasema Jason kwa ukali, unataka kushuka? Akauliza Matayo. Matayo, simamisha gari nishuke. Akasema John. Matayo hakujibu kitu, akaendesha gari hadi katika kituo cha daladala kilichokuwa karibu, akasimamisha gari na Jason akashuka kwa hasira na kubamiza mlango na kutamka neno ambalo Matayo hakulisikia vizuri. Matayo hakumjali, akaingiza gari barabarani na kuendelea na safari yake. Stupid. Akasema Matayo kwamba mshenzi. Katika maisha yangu yote ndani ya kazi nimekutana na watu wengi makatili, lakini sio kama John Maulaya. Mtu huyu aliteketeza familia yangu bila huruma kabisa na ametoa roho za watu wengi sana. Hata hivyo siku zake zinahesabika, nitarudi tena kwake kwa mara nyingine tena, na hii itakuwa ni zamu yangu sasa. Picha za moto ule mkubwa sana ambao kunitesa familia yangu bado hazijafutika kichwani mwangu mimi. Nitamuua John taratibu sana na kwa mateso makali mno. Akawaza Matayo huku akiwa anauma meno kwa hasira sana. Basi bwana, hatimaye baada ya jitihada kubwa, Dr. Edwin na Dr. Alex wakisaidiana na Dr. Martin walifanikiwa kurejesha hali ya John Maulaya katika hali yake ya kawaida. Mapigo ya moyo yakarejea katika hali yake ya kawaida, japokuwa bado John hakuwa anafahamu. Oh, asante Mungu, akasema Dr. Edwin baada ya mashine ambayo ilikuwa inaonyesha mwenendo wa mapigo ya moyo kuanza kuonyesha kwamba sasa ilikuwa imeanza kwenda kawaida. Kwa takriban dakika 2 wote walibaki wakiwa wako kimya wakimtazama John. Dr. Alex akamuita Edwin pembeni, wakaongea kwa zaidi ya dakika 10 huku wakiwa wanaelekezana jambo fulani hivi, alafu wakamfuata Martin. Martin, tuendelee kuonana na Peniela, akasema Dr. Alex. Martin akatoka na dakika kama 3 hivi akarejea akiwa ameongozana na Peniela pamoja na Josh. Dr. Alex, vipi hali ya John? Akauliza Peniela kwa wasiwasi, na Dr. Alex akamshika mkono na kumketisha sofani. Eh bana, nataka kumwambia nini tena binti wa watu hapa? Sawa, bado tuko pamoja msikilizaji katika sehemu ya kwanza msimu wa 3, lakini nikukumbushe tu wewe ambaye umelipia simulizi ya Peniela kuanzia msimu wa kwanza mpaka wa 3. Kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa, na t-shirt yako hakikisha unaipata. Ni cheki kupitia nambari ya ofisi 0677 062 012. Ukija kwa upande wa WhatsApp utakuwa umetisha sana. Hakikisha umeandika ujumbe wako kwamba mimi ni mteja wa Peniela, nahitaji t-shirt yangu. Basi mimi kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix nahakikisha kwamba t-shirt yako imekufikia. Kama uko Dar es Salaam itakuja mpaka mlangoni kwako, na kama uko mkoani basi itakuja mpaka kituo cha karibu na kwenu ili uende ukaichukue t-shirt yako kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix. Bure kabisa, ni zawadi. Kwa hiyo ni wajibu wa Simulizi Mix kuhakikisha kwamba inakufikia. Lakini pia nitoe shout out kwa mdau wetu pande zile za Nairobi, Kenya. Bibi wa kuitwa Linda amejipatia t-shirt yake kutoka hapa Simulizi Mix na imemfikia pale na inaendelea kupendeza na t-shirt ya Simulizi Mix Family. Na vile vile mdau wetu Regina ambaye yuko Dodoma pale chuo cha UDOM ana t-shirt zetu mbili za Simulizi Mix alizozipata kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini wewe pia msikilizaji, t-shirt yako iko hapa, au sio bana? Jinsi ya kuipata yoyote yule, tucheke kupitia nambari yetu ya ofisi 0677 062 012 upate maelezo jinsi unavyoweza kuipata t-shirt hiyo kama walivyoipata wadau wetu sehemu mbalimbali na ambao tayari oda zao ziko njiani zinawaendea, na nitakujuza wengi tu kutokea hapa hapa katika studio za Simulizi Mix.
Wale ambao tayari wana t-shirt za wanafamilia wa Simulizi Mix. T-shirt ni Simulizi Mix Family na nembo yetu pale na taarifa zetu pia ziko pale kuonesha kwamba ni familia kweli. Basi hakikisha unajipatia t-shirt ya Simulizi Mix kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea nami, tupo katika sehemu ya kwanza msimu wa tatu, naendelea kujuza kilichojiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Peniela ya msimu wa tatu sehemu ya kwanza. Peniela alikuwa ameitwa na akauliza vipi hali ya John, akamuuliza Dr. Alex kwa wasiwasi sana. Dr. Alex akamshika mkono na kumketisha sofani. Peniela, hali ya John Mwaula siwezi kusema kwamba ni nzuri kwa sasa hivi, japokuwa mapigo ya moyo yamerejea katika hali yake ya kawaida. Inaonekana alikuwa amepatwa na mshtuko mkubwa sana, ndio maana hali yake ilibadilika ghafla. Tumejitahidi kwa kila tuwezavyo na tumefanikiwa kuweza kurejesha mapigo ya moyo katika hali yake ya kawaida. Pamoja na hayo pia naomba niwe muwazi kwako kwamba tatizo la John lilionekanika kubwa tofauti na ambavyo tulikuwa tunalifikiria. Akasema Dr. Alex na kuzidi kumuogopesha Peniela. Dr. Alex, mmegundua nini kinamsumbua John? Akauliza Peniela. Ni mapema sana kuweza kutamka chochote kwa sasa hivi hadi hapo uchunguzi wa kina utafanyika. Kwa sasa hivi kuna kitu ambacho tunahitaji. Kitu gani Alex? Sema chochote kile. Kutokana na hali ya John jinsi ilivyo kwa sasa hivi, anatakiwa afanyiwe uchunguzi mkubwa sana katika mfumo wake wote wa fahamu. Kwa vifaa tulivyo navyo hapa, zoezi hilo haliwezi kabisa kufanikiwa. Kwa hiyo tunahitaji mpaka hospitali yenye vifaa ambavyo tunaweza kabisa kufanya uchunguzi wa kina na kubaini kinachomsumbua John, hospitali yenye usalama mkubwa, kwani matibabu ya John yanatakiwa yawe ni ya siri kubwa sana. Akasema Dr. Alex, hospitali itapatikana bila wasiwasi. Naomba dakika mbili nifanye mawasiliano. Akasema Peniela, na kutoka mle chumbani akachukua simu yake na kumpigia daktari mkuu wa hospitali ile kubwa ambayo aliyokuwa amesaidiwa na Dr. Joshua kumtaarifu kwamba angempeleka John muda si mrefu kutokana na hali yake kuzidi kuwa mbaya. Baada ya kuwasiliana akarejea tena chumbani. Gari la wagonjwa litafika hapa muda sio mrefu, kwa hiyo hebu tuanze kumwandaa mgonjwa tumpeleke katika hospitali kubwa ambayo huwatibu viongozi wakuu wa serikali na hata rais mwenyewe hutibiwa hapo. Kuna vifaa vyote ambavyo navyovihitaji na hata usalama wake pia ni mkubwa sana, akasema Peniela. Josh, gari la wagonjwa litafika hapa muda sio mrefu, hebu nenda kawasubirie nje na uwapokee. Dr. Alex, Edwin na Martin, hebu tuanze kumwandaa mgonjwa, akaamuru Peniela. Gari la wagonjwa lilifika kwa haraka sana na John Maula akawachukuliwa na kuwaishwa hospitali. Nina gari hilo kama amepanda Dr. Alex, Dr. Edwin na Martin. Peniela na Josh wao walifuata nyuma kwa gari la Peniela. Mara tu alipokuwa amefikishwa hospitali, John akapokelewa na bila kupoteza muda madaktari wa hospitali ile wakasaidiana na kina Dr. Edwin wakaanza taratibu za kuweza kumfanyia uchunguzi wa kina. Madaktari katika hospitali wajitahidi kwa kila wawezavyo kutoa huduma za kiwango cha juu sana kwa John, wakijua kwamba ni ndugu wa rais. Kwa kuwa hawakufahamu uchunguzi ule ungechukua muda gani, Peniela akaamua aondoke akaendelea na majukumu yake mengine, kwani alikuwa na miadi na Anita. Walipanga waonane ili aweze kumkabidhi vifaa maalum ambavyo ingewasaidia katika kumfuatilia Dr. Kigomba. Joshi, utaendelea kukaa hapa na kufuatilia kila kinachoendelea. Mimi natoka kidogo na miadi ya muhimu na mtu hivi. Utanifahamisha kila kinachoendelea hapa, akasema Peniela na kuondoka zake. Matayo aliwasili nyumbani kwake, akashuka garini na kumkuta Jaji Elibariki peke yake sebleni. Wakasalimiana. Anita yuko wapi? Akauliza Matayo. Aliondoka hapa muda sio mrefu na kusema kwamba anakwenda kuonana na Peniela kwa ajili ya kuweza kumpatia vifaa vile vya kusaidia kumfuatilia Dr. Kigomba. Okay, good. Kuna habari yoyote ile mpya? Akauliza Matayo. Hakuna habari yoyote mpya Matayo. Mimi niko ndani na sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea huko nje, kwa hiyo nategemea sana kupata habari za na taarifa kutoka kwako. Kwema huko utokako? Akauliza Jelibariki. Matayo akachukua glasi ya maji akanywa, alafu akaketi sofani akavuta pumzi ndefu na kusema, ulikuwa sahihi kabisa Jelibariki. Kuna mambo mengi ambayo Peniela alikuwa hayafahamu kuhusiana na wazazi wake. John lied to her. Akimaanisha kwamba John amemdanganya, lakini nashukuru leo tumeufahamu ukweli wote. Peniela amefahamu kila kitu kuhusiana na historia ya maisha yake na kuhusu wazazi wake. Akasema Matayo na kumsimulia Jaji Elibariki kila kitu kilichotokea. Hii ilikuwa ni habari iliyomshtua sana Jaji Elibariki. Maskini Peniela. Sipati picha maumivu alionayo kwa sasa hivi baada ya kufahamu ukweli kuhusiana na wazazi wake. Hata mimi nimeumizwa sana na jambo hili. Peniela needs someone to comfort her right now. Akimaanisha kwamba Peniela anahitaji mtu wa kumpa faraja sasa hivi. Huyu John Maulayo ni shetani mkubwa. Amemuumiza sana mwanamke ninayempenda kwa moyo wangu wote. Hana hata chembe ya ubinadamu huyu mtu, na laiti kama ningelikuwa nipo karibu yake ningeweza hata kumfanya jambo lolote baya huyu. Akasema Jaji Elibariki kwa hasira sana. Ni kweli inauma sana Jaji Elibariki. John Maulayo ni mtu katili sana.
Na ameumiza watu wengi sana. Picha ya moto ule mkubwa ukiteketeza nyumba yangu ambayo ndani yake ilikuwa familia yangu bado haujafutika kichwani kwako. Akasema Mathayo, alafu akainuka na kwenda ukutani ambako alikuwa na picha kubwa ambayo ilikuwa inaonyesha watu wawili, mwanamke na mwanaume, wakiwa katika tabasamu kubwa sana. Picha hii ilimkumbusha mbali sana Mathayo. Zilikuwa ni siku za furaha alizokuwa na mke wake alikuwa anampenda sana. Get ready John, your days are numbered. Akimaanisha kwamba kuwa tayari John, siku zako zinahesabika. Kipimo ni kile kile ulichokuwa umekitumia kuiteketeza familia yangu ndicho hicho hicho nitakachokitumia kuhakikisha kwamba unakufa kwa mateso makali sana. Akasema Mathayo kwa sauti ndogo. Kwa hiyo nini kinaendelea hivi sasa Mathayo? Kwa John tunamfanya nini? Akauliza Jabaliki. Just relax judge, I will handle this, don't worry. Akimaanisha kwamba relax tu, talishughulikia ili atusiwe na wasiwasi. Akajibu Mathayo alafu akaelekea katika ofisi yake. Asina wakati wa kufahamu ukweli wa kile ambacho kilichomo katika zile nyaraka zilizopoteza uhai wa Edison na wenzake, nyaraka ambazo zina thamani ya mabilioni ya fedha. Akawaza Mathayo akionyesha kompyuta yake na kuitafuta barua pepe kutoka kwa Yash. Barua pepe hiyo ilikuwa imeandikwa hivi: Mathayo, nimechelewa kidogo kurudishia majibu ya kile ambacho ulichokuwa umeomba nikusaidia kuweza kufanya uchunguzi. Hii ni kutokana na jambo lenyewe kuwa kubwa tofauti ambavyo kwa nimelifikiria. Lazima kuweza kuwashirikisha jopo la mabingwa wa sayansi ili kwa pamoja waweze kutambua kilichoandikwa kwenye zile karatasi. Baada ya uchunguzi wa kina, imebainika kwamba kilichoandikwa katika karatasi hizo ni kanuni za kutengeneza kirusi hatari sana ambacho kinaweza kufanya maangamizi makubwa endapo kama kikitumika kama silaha. Hiki kitu kimetushtua sana sote. Wamenihoji sana wakitaka kujua mahala nilikokuwa nimezipata karatasi zile hatari na mwanasayansi gani ambaye ameandika kanuni zile, lakini sikuweza kabisa kueleza chochote kile kwa kuhofia kuingilia uchunguzi wako. Lakini Mathayo, ukae ukijua kwamba yoyote uliyemkuta na karatasi hizi ni mtu hatari sana na lengo lake sio zuri hata kidogo. Yoyote uliyemkuta na karatasi hizi anatakiwa ashikiliwe kwa nguvu zote ili aweze kutoa maelekezo ya kina kuhusiana na karatasi zile. Nimekuwekea pia viambatanishi kadhaa ili uweze kupata picha halisi ya nini ambacho kinaweza kutokea endapo kama kirusi hicho kiweza kutengenezwa kwa kutumia kanuni hizo. Mathayo, jambo hili ni hatari sana kwa usalama wa nchi yako na dunia kwa ujumla, kwani sifahamu mtu ambaye alikuwa na karatasi hizi alikuwa na malengo gani. Ila ninachokuomba, jitahidi kufanya kila linalowezekana kuzuia kirusi hiki kisiweze kutengenezwa, na kama tayari kimetengenezwa, fanya kila uwezalo kuhakikisha kwamba kinapatikana mahala kiliko kabla ya kuleta maangamizi makubwa sana. Binafsi niko tayari kukupa msaada wa namna yoyote ile ambao utakaohitaji muda wote ule. Najua kwa sasa hivi upo katika uchunguzi wako na mimi pia sihitaji kuweza kuingilia jambo ambalo nalichunguza, ila narudia tena kukuomba kwamba jambo hili ni hatari sana kwa nchi yako na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo jitahidi kwa kila unavyoweza kuhakikisha kwamba wale wote wenye lengo ovu hawafanikiwi lengo lao. Nategemea kupata taarifa nyingine kutoka kwa wanasayansi ambao bado wanaendelea kuweza kufanyia uchunguzi kanuni zile kwa kina zaidi, na mara tu nitakapokuwa nimepokea taarifa hiyo nitakutaarifu mara moja. Hivyo ndivyo ilivyokuwa inasomeka barua pepe ile kutoka kwa Yash, kijana anayefanya kazi katika shirika la kijasusi la Israeli Mossad. Mathayo akarudi tena kwa mara ya pili kuisoma barua pepe ile pamoja na viambatanisho vyake vyote kwa lengo la kuwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na kile alichokisema Yash. Alipomaliza kusoma akavua shati na kubakiwa na fulana ya ndani, alihisi joto kali sana. Anything wrong Mathayo? Sauti ya Elibariki ikamshtua kwamba kuna tatizo. Kwa muda dakika kadhaa hivi Elibariki alikuwa amesimama mlangoni akimtizama Mathayo bila yeye mwenyewe kuwa na habari. Oh, Elibariki, karibu, akasema Mathayo. Nimesimama mlangoni kwa zaidi ya dakika 10. Akili yako yote umehamisha katika hicho hapo ambacho ulikuwa unakisoma katika kompyuta yako. Is everything okay Mathayo? Akimaanisha kwamba kila kitu kiko sawa. Akauliza Elibariki. Mathayo akamfanyia ishara kwamba avute kiti aketi, akamtazama kwa sekunde kadhaa na kusema, Eli, kila uchao jambo hili linazidi kuwa kubwa na kuchukua sura mpya. Akasema Mathayo, kazi ya kwanza kabisa ambayo ulioniomba ni kufanyia ilikuwa ni kuchunguza kuhusiana na kifo cha Edison. Tumekwisha fahamu kwamba ni kwa nini Edison alikuwa ameuawa, lakini ameibuka mambo mengi sana makubwa. Katika uchunguzi huo tumefanikiwa kuweza kugundua kwamba mambo kadhaa makubwa kiasi cha kuweza kulazimu tuendelee kuchimba zaidi hadi mzizi wake. Tumefanikiwa kuzipata karatasi ambazo zilisababisha kifo cha Edison na wenzake. Na kama utakumbuka, karatasi zile ziliandikwa lugha ya kisayansi kiasi kwamba sote tukawa tumeshindwa kabisa kuelewa nini kilikuwa kimeandikwa. Ni lazima kuomba msaada kutoka kwa washirika wangu. Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Yash.
Yeye anafanya kazi katika shirika la jasusi la Israel Mossad na ni mtaalamu sana wa masuala ya silaha za kibiolojia. Pamoja na utaalamu katika sayansi, lakini alishindwa kutambua ambacho kimeandikwa, ikamlazimu kuweza kuwashirikisha wanasayansi wakubwa. Kwa kushirikiana na jopo la wanasayansi wakubwa wamezifanyia utafiti karatasi, wamegundua kilichoandikwa na Lewi Yash alikuwa amenitumia majibu, na ndio maana nilikuwa nimeelekeza akili yangu yote huko nikisoma taarifa yake. Akasema Matayo, wow, that's good news. Amegundua nini? Akauliza Jaji Bariki kwamba hiyo ni taarifa nzuri. Matayo akavuta pumzi na kusema, katika uchunguzi wao wamegundua kwamba kilichoandikwa katika karatasi zile ni kanuni za kutengeneza kirusi hatari sana ambacho kinaweza kusababisha maangamizi makubwa endapo kama kitatumika kama silaha iwapo kitatua katika mikono isiyokuwa salama. Kwa mujibu wa Yash, kirusi hicho ni hatari mno iwapo kama kimetengenezwa au kitatengenezwa. Akasema Matayo, oh Mungu wangu. Jaji Bariki akashtuka sana, kikapita kimya kifupi. Kwa taarifa ya Yash tayari tumeanza kupata picha ni kwa nini karatasi hizi kwanza zinataka kuuzwa kwa thamani kubwa sana. Kumbuka mtu ambaye anatajwa kutaka kununua karatasi hizi alitaka kuzinunua kama bilioni ya fedha. Ilitia shaka kidogo kwa mtu tu kutaka kununua karatasi kwa fedha nyingi kiasi kile. Alikuwa anafahamu kile ambacho kilichokuwa kimeandikwa ndani ya karatasi hizo. Akasema Matayo, mambo yanazidi kuwa makubwa ise. Sikutegemea kabisa kama swala hili lingekuwa kubwa kiasi hiki. Naye kwa anataka kununua karatasi hizo kwa fedha nyingi kiasi hicho, na alitaka kuzipeleka wapi labda? Do you know him? Akauliza Jaji Bariki. Tayari tunamfahamu mtu ambaye alikuwa anataka kuzinunua karatasi hizo, anaitwa Habibu Sudi, mtajiri kutoka nchini Saudi Arabia. Bado tujue ni kwa nini alikuwa anazihitaji karatasi zile, na kwa sasa hivi ile inabidi tuweze kumfanyia uchunguzi mkubwa sana huyu mtu ili tuweze kufahamu nini hasa ilikuwa lengo lake la kutaka karatasi zile. Yawezekana akawa na mfungamano na makundi ya kigaidi, na yawezekana akawa anahitaji karatasi zile kwa ajili ya kuweza kutengeneza kirusi ambacho wangekitumia katika mashambulio ya kigaidi. Tutafahamu haya yote baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Pamoja na hayo, bado kuna maswali ya kuweza kujiuliza. Mfano, ni nani alikuwa ameandika kanuni zile? Ni wazi kwamba hazijaziandika zenyewe, lazima kuna mtu ambaye aliziandika. Kama ni hivyo, ni nani basi ambaye aliandika? Tunatakiwa kuweza kutafuta majibu ya maswali haya. Pili, karatasi zile zilifikaje Ikulu, katika ikulu yetu na kuhifadhiwa pale? Tatu, kama nyaraka zile zilihifadhiwa Ikulu, basi ni lazima kuna mtu au watu ambao walikuwa wakifahamu mahala zilipo, na katika hao wachache lazima kuna mmoja aliyevuja siri na kupelekea kuibiwa. Kwa unyeti wake, karatasi hizi lazima zilikuwa zikihifadhiwa sehemu ya siri sana, ambako si rahisi kwa mtu kama Edison kuweza kufahamu. Kwa hiyo napata picha kwamba Edison lazima alielekezwa mahala zilipo na kuziiba. Kama ni hivyo, mtu huyo ni nani? Tunatakiwa kuweza kumfahamu pia. Kingine kikubwa ambacho tunatakiwa kuweza kukifahamu ni je, kirusi hicho tayari kimekwisha tengenezwa au bado? Kama tayari kimeshatengenezwa, kiko wapi? Kama bado, lazima tufute kabisa mipango yote ya kukitengeneza na kwa kuwatia nguvuni watu wote wanaohusika katika swala hili. Lazima tulichimbe jambo hili hadi mzizi wake, na hakuna hata mmoja ambaye anahusika na swala hilo atakayebaki salama, akasema Matayo. Matayo, nimekosa neno la kuweza kusema, lakini ni wazi kabisa kwamba nimeshtushwa na taarifa hii, akasema Jelibariki. Hii ni taarifa ambayo hata mimi pia imenishtua mno. Wakati ninasoma taarifa hii, mwili ulikuwa ukinitetemeka. Sikuamini kabisa kama jambo hili linaweza kuwa kubwa kiasi hiki. Hapa nilipo ninahisi joto kali sana, na ndio maana unaona kama nimevua hadi shati kabisa hapa. Si kwamba eti nimeogopa, ila hapana, nimeshtuka. Nimeshtuka tu kwani ni mara ya kwanza kwa kitu kama hiki kinapatikana hapa nchini kwetu. Pamoja na ukubwa wa jambo lenyewe, lakini lazima tutalichimba hadi mizizi wake na kuhakikisha kwamba tunazizuia kabisa njama zote ovu. Tutafahamu karatasi hizi zimetoka wapi, nani kaandika na zilifikaje Ikulu, na nini lilikuwa ni lengo la yule ambaye alikuwa anataka kuzinunua. Akasema Matayo, alafu akasita kidogo na kusema, kuna wazo limenijia. Swali hili hivi haliwezi kuwa na mahusiano sambamba na kulichunguza kuhusiana na package ambayo Dr. Joshua anataka kuiuza? Mpaka sasa hivi hakuna yote ambaye anafahamu chochote kile kuhusiana na kilichomo ndani ya package hiyo. Dr. Joshua anataka kufanya chochote kile kuhakikisha kwamba mpango wake unafanikiwa, na hii inaonyesha uthamani mkubwa wa hiyo package. Lakini hata hivyo ni mapema sana kusema chochote kile. Kila kitu kitajulikana tu baada ya uchunguzi. Akasema Matayo na kuinama chini akafikiri kwa sekunde kadhaa, akasema, katika nyakati hizi namkumbuka sana Noah. Alikuwa ni mtu mwenye msaada mkubwa sana kwangu, na katika wakati huu angeweza kunisaidia sana, akasema Matayo.
Matayo, tafadhali usinikumbushe kuhusu Noah. Yaani picha la siku ile aisee usiku ule bado mimi haijanifutika kichwani mwangu. Kama si yeye tani ningekuwa ni marehemu mimi sasa hivi, lakini Noah aliyatoa maisha yake kwa ajili yangu mimi. Na deni kubwa sana kwake. Na namna pekee ya kuweza kulipa deni hilo ni kuweza kuwapata wale wote waliosababisha kifo chake. I don't know how I'm going to do this, but I promise you we are in this together. Akimaanisha kwamba sijui tutafanyaje hili jambo, lakini nakuahidi kwamba tupo kwenye hili pamoja. Akasema Jaji Libariki kwa hisia kali sana. Samahani Libariki kwa kukumbusha kuhusu Noah. He was a good guy. Binafsi nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana and that's why it will take long time to forget him. Hata hivyo akijaribika kitu na tutaifanya kazi mpaka mwisho. Niko mimi, Anita pamoja na wewe. Tunaweza kuifanya kazi. Anita ni mtu ambaye atusaidia sana katika swala hili. Ni mtaalamu mkubwa sana wa teknolojia na ni mwepesi sana katika kufikiria na kuchambua mambo. Binafsi ninapokuwa naye katika kazi fulani hivi basi waga sifikiri kushindwa hata kidogo katika jambo lolote, na hata katika hili na hakika kabisa kwamba tutafanikiwa tu. Akasema Matayo, alafu akachukua simu na kumpigia Anita. Hello Matayo, uko wapi? Akauliza Anita baada ya kupokea simu. Tayari nimerejea nyumbani, wewe uko wapi? Akauliza Matayo. Niko njiani narejea nyumbani, nimetoka kuonana na Peniela na tayari nimeshamkabidhi vile vifaa. Najua leo tutakapokutana na Dr. Gomba tutaanza kupata kila taarifa kutoka Dr. Kigomba. Akasema Anita. Good job Anita. Nakusubiri hapa nyumbani, kuna swala zito ambalo linatukabili hapa. Kuna jambo jipya? Akauliza Anita kwa wasiwasi kidogo. Sio jipya sana, lakini mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukiendelea nacho. Akasema Matayo. Sawa Matayo, niko njiani nakuja sasa hivi. Akajibu Anita na kukata simu. Pambana kuyaokoa maisha ya John wa Ulaya. Huku mtaalamu wa kuitwa Matayo Mulumbi anayalia timing kwamba akipata muda wake basi atahakikisha anamua kifo chenye mateso makali sana. Kumbuka kwamba Peniela pamoja na Bwana Matayo ni watu wenye ushirika. Kama wana ushirika sasa, mmoja anataka kuokoa, mwingine anataka kuua. Hatakuwa na vita wao kwa wao. Basi tukutane katika sehemu ya pili msikilizaji, msimu wa tatu na mambo mengine mengi kweli kweli. Hicho kirusi ambacho kinataka kutengenezwa na zile formula kimetengenezwa au ndio ile package kule Ikulu inatakiwa kuuzwa ni kirusi ambacho kipo kamili? Yasha amemwambia kwamba Matayo Mulumbi hakikisha kwamba hicho kirusi hakitoki kama kimetengenezwa, na kama kijatengenezwa basi huo mpango hakikisha kwamba unafutiliwa mbali. Itakuwaje, ilikuwaje? Jason kazira kabisa kuendelea kufanya kazi na Matayo, yanapataka kupambana na John Maulaya kumtetea Peniela, wakati Peniela mwenyewe yuko hospitali anamponya John Maulaya. Kazi kweli kweli, mapenzi haya. Basi tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa msimu wa tatu. Na kukumbusha mteja wangu wa Peniela kuanzia msimu wa kwanza mpaka wa tatu, na zawadi yako hapa ya t-shirt bora kabisa, t-shirt mali zao utakaovaa utapendeza kweli kweli, unapendeza kweli, yani soma siara. Basi kujichukulia t-shirt yako tucheke kupitia 0677062012, utuambie ni t-shirt ya aina gani unahitaji, rangi gani na ikufikie ukiwa uko wapi. Au sio bana? Wewe mwingine pia ambaye sio mteja wa Peniela lakini unahitaji kupata t-shirt Simulizi Mix pia family, tucheke kupitia namba hiyo hiyo 0677062012. Ya utapata maelekezo kamili jinsi ya kuweza kuipata t-shirt hiyo. Asante kwa wadau wetu kutoka kule Dodoma na Nairobi Kenya ambao tayari wameshajipatia t-shirt Simulizi Mix kutokea hapa Studio Simulizi Mix. Shout out nyingi za kutosha kwao. Endelea na mimi katika sehemu ya pili msimu huu wa tatu kujua nini kilijiri. Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili msimu wa tatu simulizi Peniela. Na katika sehemu ya kwanza msimu wa tatu tumeishia pale ambapo Mtaalamu Matayo Mulumbi alikuwa ameanza kumkumbuka Noah baada ya mambo kuendelea kuwa mengi katika uchunguzi alikuwa anaofanya. Alikuwa yuko na Libariki kama ameongelea swala la Noah, lakini Libariki akasema kwamba mimi ndo ambaye nimesababisha hili swala ni kifo cha bwana Noah. I don't know how I'm going to do it, akimaanisha kwamba anaenda kulipiza kisasi kwa watu waliomuua Noah. Akasema Libariki kwa hisia kali sana. Sababu Libariki kwa kukumbusha kuhusu Noah, he was a good guy. Binafsi nimefanya naye kazi kwa muda mrefu na and that's why I will take a long time to forget him. Hata hivyo hakijaribika kitu na tutaifanya kazi mpaka mwisho. Niko mimi, Anita pamoja na wewe. Tunaweza kuifanya kazi hii. Anita ni mtu ambaye atatusaidia sana katika swala hili.
Ni mtaalamu mkubwa sana kwenye teknolojia na ni mwepesi sana katika kufikiria na kuchambua mambo. Binafsi ninapokuwa niko naye katika kazi fulani, basi huwaga sifikiri kushindwa hata kidogo katika jambo lolote, na hata katika hili pia na hakika kabisa kwamba tutafanikiwa tu, akasema Matayo. Alafu akachukua simu akampigia Anita. Halo Matayo, uko wapi? Akauliza Anita baada ya kupokea simu. Tayari nimesharejea nyumbani, uko wapi? Akauliza Matayo. Niko njiani narejea nyumbani, nimetoka kuonana na Peniela na tayari nimeshamkabidhi vile vifaa, na jioni ya leo atakapokutana na Dr. Kigomba tutaanza kupata taarifa kutoka kwa Dr. Kigomba, akasema Anita. Good job Anita. Na kusubiri hapa nyumbani, kuna swala zito ambalo linalotukabili. Kuna jambo jipya? Akauliza Anita kwa wasiwasi kidogo. Sio jipya sana, lakini mwendelezo tu wa kile ambacho tumekuwa tukiendelea nacho tu, akasema Matayo. Sawa Matayo, niko njiani nakuja sasa hivi, akajibu Anita na kukata simu. Basi msikilizaji, kilichoendelea nitakujuza katika sehemu ya pili msimu wa tatu, na kusimulia ni director Weni, lakini kile anachosimulia katika simulizi kimeandikwa naye Patrick CK. Na mwanzo kabisa anakuambia kwamba simulizi ni ya kubuni, haihusiani na matukio yote halisi, na kama kuna sehemu ambazo zimetumika za uhalisia basi ni katika tu kuweka uhalisia wa simulizi, lakini kila kitu katika simulizi ni cha kubuniwa. Tupate kujifunza mambo mengi na pia burudani kupitia simulizi hii tamu iitwayo Peniela. Kupitia SMX app pale unakuwa unapata simulizi yetu kwa haraka zaidi, na hii Peniela msimu wa tatu iko mpaka mwisho. Na kama nilivyokuambia kwenye episode ya kwanza, kama umelipia msimu wa kwanza ukasilipia msimu wa pili na wa tatu, basi mimi director nina zawadi yako, na hiyo zawadi ni kwamba imedhaminiwa na Simulizi Mix na t-shirt yako hapa ambayo ina nembo ya Simulizi Mix ni kwa ajili ya wanafamilia wa Simulizi Mix. Basi unaipata hapa, lakini wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia YouTube pale na sehemu zingine mbalimbali, basi unaweza kupata t-shirt yetu kwa uzuri kabisa. Cha kufanya tucheke kupitia 0677 062012, utapata t-shirt kwa bei nafuu kabisa na utatumia kokote kule uliko, itakufikia pia. Basi endelea kuwa nami katika sehemu ya pili kujua nini kilijiri katika simulizi tamu itwayo Peniela. Tunaendelea. Baada ya kuachana na Anita, Peniela hakutaka tena kwenda sehemu yoyote ile zaidi ya nyumbani kwake. Alihisi kichwa chake kizito sana na hivyo alikuwa anahitaji mapumziko. Mambo mengi yalikuwa yametokea ndani ya muda mfupi sana. Alifika nyumbani kwake na moja kwa moja akaelekea chumbani akajitupa kitandani. Kichwa kilijaa mawazo mengi mno. Picha ya kile ambacho kilichotokea chumbani kwa jioni bado iliendelea kuzunguka kichwani kwake na kumjaza mawazo mengi sana. Sauti ya John mwa Ulaya akitamka namna alivyokuwa amewatoa uhai wazazi wake bado ikaendelea kupenya na kusikika masikioni mwake. Machozi yalikuwa yanamtoka. Nilijitahidi niseme chochote kile kwa wakati ule, sikutaka watu wagundue kwamba nilikuwa nimeumizwa na taarifa ile, lakini ukweli ni kwamba katika maisha yangu sijawahi kabisa kuumizwa kama nilivyoumizwa leo na taarifa ile kuhusiana na wazazi wangu. John ni binadamu mwenye roho ya kishetani kabisa. Hana hata chembe ya utu ndani yake. He killed my parents. Akimaanisha kwamba aliua wazazi wangu. Sikupata nafasi ya kuweza kuonja upendo wa mamangu kipenzi, akawaza Peniela na kuangua kilio. Aliumizwa mno kwa kuufahamu ukweli kuhusiana na wazazi wake. Kwa mujibu wa maelezo ya John, babangu alikuwa ni mtu mwenye wazifa mkubwa serikalini, na kutokana na nafasi yake kubwa aliyokuwa nayo hakutaka kuwa na kashfa yoyote ile ya kumpa mimba mamangu ambaye alizabilia kabisa kwenda kumshtaki mahakamani kwa kitendo cha kumtelekeza yeye pamoja na mtoto mimi. Kwa kuogopa kashfa hiyo, baba akamwamuru John akamwue mama pamoja na mimi. The first monster was my own father. He ordered me killed. Akimaanisha kwamba mnyama wa kwanza alikuwa ni babangu mwenyewe. Alitoa maelekezo kwamba ni wao. Hakuwa na huruma hata kidogo na damu yake kupotea. Natamani nione sura ya binadamu huyo ambaye hakuwa hata na chembe ya huruma kwa mtoto wake mwenyewe, ambaye yeye kwa wazifa wake ni muhimu zaidi kuliko hata damu yake. Akawaza Peniela na kuendelea kulia kwa uchungu mkubwa sana. Kwa maelezo ya baba, John akamua mama yangu, lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yake, John akaingiwa na moyo wa huruma na kaenda kinyume kabisa na amri aliyokuwa amepewa. Akaamua kuniacha hai. Akanichukua na kunihudumia, akihakikisha kwamba ninapata huduma zote na naishi maisha mazuri. Kwa hili namshukuru sana, kwani bila yeye nisingeweza kufika kabisa umri huu. Kwa upande fulani sipaswi kabisa kuweza kumchukia au kumlaumu sana. Kumlaumu sana John, kwani alikuwa anatekeleza tu amri aliyokuwa amepewa na babangu. Mtu pekee ambaye napaswa kuweza kumchukia hapa ni baba.
How could he be so cruel? Akimaanisha kwamba ningekuwaje mkatili kiasi kile? Akajiuliza Peniela na kuendelea kulia. Alihisi mwili wote kuna mwisha nguvu. Tayari nimekwisha fahamu historia yangu na nimelia vya kutosha. Nimemwaga machozi mengi sana kumlilia mamangu ambaye aliuawa kwa sababu yangu mimi. Aliuawa katika harakati za kunitetea mimi. Nachotaka kuweza kukifanya kwa sasa hivi baada ya kufahamu ukweli ni kuweza kumfahamu vyema mama yangu, kuifahamu familia yake, kuwafahamu ndugu zake na kujua kama alikuwa na mtoto au watoto wengine. Pamoja na unyama na ukatili wake, lakini nitajitahidi pia kuweza kumfahamu babangu pia ili nijue alikuwa ni mtu wa namna gani. Vile vile nifahamu kama nina ndugu zangu wengine. Akawaza Peniela na kuchukua kitambaa akajifuta machozi. Siku ile nilipoonana na John kwa mara ya kwanza, alinikabidhi kasha na kuniambia kwamba kama akifariki basi nihakikishe ninakamilisha makasha matatu, na baada ya kukamilika yote ndipo ninapoweza kufahamu mimi ni nani. Ninahisi stori yangu yote iko ndani ya makasha hayo. Inavyoelekea katika makasha hayo kuna mambo makubwa yanayo msingi sana. Nitahakikisha nayapata yote. Peniela akashtuka kutoka mawazoni na mlio wa simu. Ilikuwa ni simu ile ambayo huitumia kuwasiliana na Dr. Joshua. Akainuka na kwenda kuichukua, akabonyeza kitufe cha kupokelea. Hello? Akasema Peniela. Zikapita sekunde kadhaa bila kujibiwa. Peniela akapatwa na wasiwasi. Hello Dr. Joshua? Akasema tena. Safari ikasikika mtu akiwa anavuta pumzi ndefu na kusema, "Hello Peniela. Unaendeleaje malaika wangu?" Sauti ya Dr. Joshua ikamshangaza kidogo Peniela, kwani haikuwa ile ambayo amezoea kuisikia. Dr. Joshua, you okay? Akauliza Peniela. I'm okay Peniela. Hofu yangu ni kwako tu. You sound so strange today. Na ndio maana ulipokea tu simu nilisita kidogo kuongea. Have you been crying? Akimaanisha kwamba umekuwa ukilia? Akauliza Dr. Joshua. No Dr. Joshua. Nimerudi sasa hivi nyumbani and I'm very tired. Yaani vipi maendeleo ya Flaviana? Pole sana kwa uchovu, lakini sauti yako inaonyesha wazi kabisa kwamba ulikuwa unalia. Anyway, kuhusu Flaviana tayari amesafirishwa leo kwenda Afrika Kusini kwa matibabu zaidi, na kwa taarifa nilizozipata muda sio mrefu tayari ameshafika salama na tayari ameanza kushughulikiwa, japo bado hali yake sio nzuri. Tuzidi kumwombea, akasema Dr. Joshua. Pole Dr. Joshua, tuzidi kumwombea tu, Mungu atamponya. By the way, aren't you supposed to be there with your family right now? Akimaanisha kwamba hauoni kama unastahili kwamba ulitakiwa kuwa na familia yako kule sasa hivi? Akauliza Peniela. Ni kweli Peniela, anatakiwa nikaungana na familia yangu sasa hivi, lakini kilichonifanya nishindwe kuwa nao ni kikao kikubwa sana cha wakuu wa nchi za Afrika Mashariki. Lakini usiku wa leo nitaondoka kwenda kuungana na familia yangu Afrika Kusini. Natamani sana kama ningeweza kuonana na wewe kabla sijaondoka. Hiki ni kipindi kigumu sana kwangu na I think I need someone to comfort and the only person who can comfort me is you Peniela. Akamaanisha kwamba nahitaji mtu wa kuweza kunipa faraja na mtu pekee kunifariji ni wewe Peniela, akasema Dr. Joshua. Dr. Joshua, pole sana. Nafahamu kwamba ni wakati gani ulionao kwa sasa hivi, lakini nasikitika kwamba sitaweza kuonana na wewe kwa leo, labda kabla hujaondoka. Nitaonana na wewe utakapokurejea kutoka Afrika Kusini, ila naomba ufahamu kwamba niko pamoja nawe katika kipindi hichi kigumu sana kwa familia yako, akasema Peniela. Sawa, nimekuelewa Peniela. Nitaonana na wewe baada ya kurejea. Tuzidi kumwombea Flaviana ili Mungu amjalie nafuu ya haraka. Kabla hatujaagana, una tatizo lolote? Kama kuna chochote kile ambacho kinachokusumbua na kukuumiza kichwa, tafadhali naomba usite kunielekeza Akasema Dr. Joshua. Asante sana kwa kunijali Dr. Joshua, ila kwa sasa hivi sina tatizo lolote isipokuwa ni yule tu mjomba wangu ambaye nilikuwa nimekueleza hali yake imezidi kuwa mbaya na tayari nimempeleka katika ile hospitali na wamekwishaanza kumshughulikia. Pole sana Peniela, pole sana malaika wangu. Ulipaswa kunitaarifu mapema walau na mimi nifike nimjulie hali, akasema Dr. Joshua. Usijali Dr. Joshua, huna haja ya kuweza kupoteza muda wako kwenda hospitali. Kuna mambo mengi sana ambayo yanayokukabili kama mkuu wa nchi. Msaada mkubwa ulionipatia kwa hospitali tunatosha sana. Oh Peniela my queen, useme hivyo. Kukusaidia wewe ni jukumu langu mimi. Thamani yangu kwako hailinganishwi na chochote kile, kwa hiyo najiona kwamba ni mwenye bahati sana kuwa ni sehemu ya msaada kwako. Hata hivyo, nitawasiliana na daktari mkuu wa hospitali ile ili walipe uzito unaostahili swala hili la ugonjwa mjomba wako, akasema Dr. Joshua. Nashukuru sana kunijali Dr. Joshua na kutakia safari njema, na tafadhali Unijulishe maendeleo ya Flaviana mara tu utakapokuwa umewasili Afrika ya Kusini. Nitakutaarifu Flaviana. Ubaki salama, naondoka na nikukumbusha tu kwamba nakupenda kuliko kitu chochote kile. Akasema Dr. Joshua na kumaliza kwa busu kisha akakata simu. Peniela akatupa simu kitandani. Hili zee halina akili nzuri hata kidogo. Laiti ningefahamu kwamba mimi ni nani, lisingesubutu kuniita mimi malaika wake. Ni siku inakuja na atanitambua mimi ni nani. Akawaza Peniela, alafu akainuka na kuelekea bafuni. Imekuwa ni siku mbaya sana na ngumu sana kwangu. Hata hivyo namshukuru sana Matayo kwa kunisaidia kuweza kufahamu ukweli. Bila yeye katu nisingeweza kufahamu chochote kile kuhusiana na wazazi wangu. Natamani ile ya jioni ingelikuwa nzuri, anieleze kwa kina kuhusiana na wazazi wangu. Kuna mambo mengi sana ambayo nahitaji kuweza kuyafahamu kutoka kwake. Namuomba tu Mungu asimchukue mapema, kwani inawezekana kuna mambo mengi sana ambayo nisiyofahamu kuhusu mimi. Akawaza Peniela na picha ya John ikamjia. Pamoja na yote aliyonifanyia, lakini najikuta bado nikimuonea huruma sana yule mzee. Nadhani kwa sababu ya wema wake mkubwa sana kwangu. Toka nikiwa mdogo alihakikisha napata matunzo na malezi mazuri sana. Hakuna kitu ambacho nimewahi kupungukiwa mimi. Ni kwa sababu yake nimesoma vizuri, nimeishi maisha mazuri. Kuwa na hasira naye kwa sasa hivi haitanisaidia chochote kile. John ni mtu ambaye nimekuwa nikitamani sana kumuona toka nikiwa mdogo, lakini nimepata bahati ya kukutana naye katika kipindi hiki ambacho akiwa ni mgonjwa na hajiwezi, anahitaji msaada wangu. Anyway, ngoja niweke pembeni mambo ya John na nielekeze akili yangu katika swala ambalo lililoko mbele yangu. Jioni ya leo nina miadi na Dr. Kigomba. Huyu ni mtu muhimu sana ambaye atatusaidia katika kufanikisha operesheni yetu. Nashukuru kwa sababu tayari naye pia amekwisha nasa katika himaya yangu. Na kwa sasa hivi nina uhakika mkubwa sana kwamba operesheni yetu itakwenda vizuri sana. Nataka tuweze kulimaliza swala hili na niachane kabisa na aina hii hapa ya maisha. Nimekuwa nikitumika kwa muda mrefu na timu SC41 kama chombo cha kuwatafutia taarifa, na katika hilo mwili wangu umekuwa ni kama vile bidhaa kwa kutumiwa na wanaume ili nipate taarifa muhimu. Sitaki kuendelea na aina hii hapa ya maisha, na kitu pekee ambacho kitakachonifanya nisiendelee kuishi maisha namna hii ni kujiondoa kutoka timu SC41 na kuimaliza kabisa. Najua ni kazi ngumu, lakini lazima nipambane hadi nihakikishe kwamba nimefanikiwa kuweza kuimaliza timu ya SC41. Akawaza Peniela, alafu akatoka bafuni na kupanda kitandani akajipumzisha kabla ya kuonana na Dr. Kigomba jioni ya siku hiyo. Bado zoezi la uchunguzi wa ugonjwa unaomsumbua John Mwaulaya liliendelea. Dr. Edwin na Dr. Alex waliendelea na uchunguzi ule wakishirikiana na madaktari bingwa wengine watatu kutoka katika ile hospitali. Josh na Dr. Martin Desmond walikuwa katika sehemu ya kupumzikia wakiwa wanasubiri kupewa taarifa ya matokeo ya uchunguzi pindi utakapokamilika. Wakiendelea na maongezi ya kawaida tu, mara akatokea Dr. Edwin na kumuita Josh, wakaenda kusimama mahala kusipokuwa na watu. Dr. Edwin, nini kinaendelea? Uchunguzi umekamilika? Akauliza Josh kwa wasiwasi. Josh, ni mapema mno kusema chochote kile kwa sasa hivi, kwani uchunguzi bado hujakamilika. Tutakapokuwa tayari tutakutaarifu. Kwa sasa hivi nimekuita hapa kwa jambo moja la muhimu sana. Akasema Edwin na kunyamaza. Akatazama huku na huko na kuhakikisha kwamba hakuna anayesikia kile ambacho alikuwa anakiongea, kisha akasema, hali ya John Mwaulaya ilibadilika ghafla baada ya sisi kuondoka pale nyumbani kwake. Na kwa mujibu wa Martin ni kwamba kuna watu wawili ambao walifika nyumbani kwa John na kuanza kumhoji na kumsababishia mshtuko mkubwa. Je, ni kweli? Akauliza Dr. Edwin. Josh akainama. Niambie ukweli Josh, kwani tayari tunafahamu kila kitu. Nataka tu unithibitishie kwamba swala hili ni la kweli, akasema Dr. Edwin. Ni kweli. Kuna watu waliokuja kuonana naye baada ya nyie kuondoka, na hapo ndipo hali ya John ilipobadilika, akajibu Josh. Vizuri, unafahamu watu hao ni akina nani? Nimeambiwa kwamba ndiye ambaye uliyekuwa mlinzi wa John kwa kipindi kirefu. Je, uliwahi kuwaona watu hawa nyumbani kwa John hata mara moja? Ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana na John? Akauliza Dr. Edwin. Watu wale siwafahamu vizuri, ila ninamfahamu mmoja wao anaitwa Jason. Huyu niliwahi kupewa maelekezo na John ya kwamba ya kumfanyia mahojiano ili kuweza kufahamu mambo kadhaa kutoka kwake. Mwingine aitwaye Matayo leo ndo nimemuona, lakini wote hawa ni marafiki wa Peniela. Nadhani endapo kama mtamuuliza Peniela basi anaweza kukueleza vizuri zaidi kuhusiana na huyu Matayo. Asante Josh. Ila kwa mujibu wa Martin ni kwamba huyu Matayo aliahidi kurejea tena kwa John. Inaonekana na John ni watu ambao wanafahamiana na ina wasiwasi lazima tu kuna jambo ambalo sisi hatulifahamu kuhusiana na John pamoja na Matayo.
Na wasiwasi kwamba kama mtu huyo anamfahamu sana John, basi anaweza akawa anafahamu timu ya C41. Nahitaji kuweza kumfahamu mtu huyo. Pale nyumbani kwa John kuna kamera za ulinzi. Hebu naomba unipatie picha zote ambazo zilikuwa zimepigwa na kamera wakati wa wale jamaa wakiwa wanaingia. Nahitaji sana kuweza kumfahamu huyu Matayo, akasema Dr. Edwin. Usijali Dr. Edwin, na kwenda kushughulikia swala hilo, akajibu Josh. Nakushukuru sana Josh, akajibu Dr. Edwin na kurejea ndani. Upande wa Anita alirejea nyumbani na kusalimiana na Jaji Elibariki ambaye alikuwa amekaa sebuleni akitazama filamu. Anita alionekana kuchoka sana. Pole sana Anita, unaonekana umechoka sana leo, akasema Jaji Elibariki. Ni kweli aisee, nahisi uchovu mwingi mno. Nahisi nahitaji mapumziko. Matayo yuko wapi? Matayo anajipumzisha chumbani kwake. Vipi huko utaka kwa mambo yamekwendaje? Mambo yote yamekwenda vizuri kama tulivyopanga. Na tayari nimeshampatia Peniela vile vifaa. Kwa hiyo tutaanza kupokea taarifa jioni ya leo pindi ambapo tutaonana na Dr. Kigomba. Kila kitu. Anita akakatisha maongezi baada ya kusikia sauti ya Matayo. Alo Anita, akasema Matayo ambaye alikuwa ametoka chumbani kwake, alikuwa amejipumzisha. Oh Matayo, jaji kaniambia kwamba ulikuwa umejipumzisha. Ndio, nikajipumzisha kidogo. Kichwa changu kilikuwa kizito sana. Vipi huko utakao kila kitu kimekwenda vizuri? Hakuna kila kitu kimekwenda vizuri. Tayari nimempatia Peniela vile vifaa na jioni ya leo tutaanza kupokea taarifa kutoka Dr. Kigomba. Vipi huko ulikokwenda? Ulifanikiwa? Uliniogopesha kidogo uliposema kwamba kuna jambo zito, akasema Anita. Nilikokwenda kuna mafanikio. Elibariki alikuwa sahihi kabisa kuhusiana na asili ya Peniela. Tumefahamu kila kitu kuhusiana na Peniela, akasema Matayo, kisha akamsimulia Anita kila kitu kilichotokea na alichokigundua. Oh Mungu wangu, nimeshtushwa sana taarifa hiyo. Yaani huyu John Molali shetani kabisa. Nimesikia taarifa zake za kikatili, lakini sikuwahi kabisa kusikia kama eti anaweza kuwa ni mkatili kiasi hiki. Lakini mbona nilipokuwa nimeonana na Peniela akuonyesha dalili zote za kama kuna jambo zito limemtokea? Alikuwa katika hali ya kawaida kabisa, akasema Anita. Peniela is a strong woman. Hata kama kuna jambo ambalo linamsumbua, huwa sio rahisi kuonesha kwa nje, but I know she's deeply hurt. Akimuonyesha najua kwamba ameumia sana, akasema Elibariki. Namuonea huruma sana Peniela, akasema Anita. Anyway, tuachane na masuala hayo Peniela. Kwa sasa hivi kuna swala jingine kubwa limejitokeza. Yash amerejesha majibu ya zile karatasi. Leli? Amegundua nini? Akauliza Anita. Anita, it is something very serious. Akimaanisha kwamba ni jambo kubwa sana. Akasema Matayo na kuwafanyia ishara Elibariki na Anita wamfuate ofisini. Yashi kwa kushirikiana jopo la wanasayansi wamegundua kwamba kilichoandikwa katika karatasi zile ni kanuni za kutengeneza kirusi ambacho kinatajwa kuwa ni hatari sana, ambacho kinaweza kutumika kufanya maangamizi makubwa mno. Akasema Matayo. Oh my God. Anita akashtuka sana. Matayo akaendelea kumuelezea kwa undani kuhusiana na kile ambacho alichokuwa amekiandika Yash. Sasa picha imeanza kuja hapa, akasema Anita baada ya Matayo kumalizia kumpa maelekezo. Ni kweli, lakini kuna maswali ambayo lazima tujiulize na tutafutie majibu. Kwanza tunatakiwa kuweza kumfahamu aliyeandika kanuni zile ni nani? Yuko wapi? Karatasi zile zimefikaje katika ikulu yetu? Kitu kingine ambacho tunatakiwa kuweza tukitafutie majibu ni kwamba kama karatasi zile zilikuwa ziko ikulu, basi kutokana na unyeti wake ni lazima zilikuwa zimehifadhiwa mahali pasiri kubwa sana na ambapo si rahisi kwa mtu kama Edison kuweza kuzifikia na kuziiba. Edison alikuwa ni mfanyakazi wa kawaida katika idara ya habari Ikulu na asingeweza kabisa kuweza kujua mahali nyaraka zile nyeti kama hizi zinakohifadhiwa. Kwa hiyo basi nashawishika kuweza kuamini kwamba lazima kuna mtu au watu au mtu ambaye alifanikisha kwa Edison kuweza kuzipata karatasi hizi. Nahisi Edison alitumiwa tu ili kuweza kuzipata nyaraka hizi kirahisi. Na kama hisia zangu ni za kweli, basi lazima mtu huyo ndiye atakayekuwa ni kinara wa mpango wote. Kingine kikubwa ambacho tunatakiwa kuweza kukifahamu ni kama kirusi hicho kimekwisha tengenezwa ama bado, na kama tayari kiko wapi. Kama bado hakijatengenezwa, ni kufuta kabisa mpango wote ule wa kuitengeneza na kuhakikisha kwamba tunalichimba jambo hili hadi mzizi wake na kuwapata wahusika. Guys, we are going into something very dangerous, so we need to get prepared for this. This is a victory or death. Akimaanisha kwamba washikaji, na ni kitu ambacho ni kikubwa sana, cha hatari kubwa sana, kwa hiyo inabidi tujiandae. Hapa ni ushindi au kifo. Siwaogopeshi, lakini hiyo ndo hali halisi kabisa na napenda niwe mwazi kwenu, akasema Matayo. Binafsi nafurahi sana ninapokuwa nafanya kazi pamoja na wewe Matayo, kwa Una akili kubwa ya kuweza kuchambua mambo. Ni kweli tunaweza kutafuta majibu ya maswali hayo ambayo uliyoyaorodhesha hapo. Katika jambo ulilolisema mwishoni kuhusiana na mtu ambaye anaweza akawa yuko nyuma ya mpango huu, nakubaliana nawe kabisa. Si rahisi kwake Edison peke yake kuweza kulifanikisha jambo kubwa kama hili. Kufanikiwa kwa kuiba nyaraka hii hapa Ikulu sio jambo dogo, lazima ni mpango mkubwa uliokuwa umebuniwa na watu makini na ambao walikuwa wanafahamu mara nyaraka hizo zilipo, akasema Anita. We need to find out who is behind this. Akimaanisha kwamba tunataka tutafute mtu ambaye yuko nyuma hili. Tukimpata huyu anaweza kutusaidia sana katika kupata majibu ya baadhi ya maswali yetu, akasema Matayo. Jamani, kwa mtazamo wangu mimi nadhani kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya jambo hili lazima atakuwa yuko ndani ya Ikulu. Si rahisi kwa mtu wa nje akafahamu kuhusu uwepo wa karatasi muhimu kama hizi na mahala ziliko. Na wasiwasi na Dr. Joshua mwenyewe au wasaidizi wake, akasema Jeribariki. Hapana, sina hakika kama Dr. Joshua anaweza kahusika katika jambo hili. Yule ni mtu mkubwa, anaweza kabisa kufanya jambo kubwa na la hatari na watu wadogo kama kina Edison. Na wasiwasi na wasaidizi wake. Lakini tusiseme chochote kile kwa sasa hivi hadi hapo tutakapofanya uchunguzi wa kina wa jambo hili. Nadhani kwamba sehemu nzuri ya kuanzia uchunguzi wetu ni kwa wale wazee wawili waliokuwa katika mtandao mmoja na Edison, Mzee Kitwana na Mzee Matiku, akasema Matayo. Lakini wazee hawa Kitwana na Matiku wamekwisha fariki kitambo sana. Unadhani kwamba tutafanikiwa kuweza kupata taarifa zote zile za kuweza kutusaidia kupata ufumbuzi wa jambo hili kutoka kwao? Wazo langu mimi ni kwamba kwa kuwa tayari tunafahamu mtu ambaye alikuwa akihitaji kuzinunua karatasi hizo, ni kwa nini basi tusimfanyie uchunguzi na kufahamu kwanza alikuwa akiwasiliana na kina nani hapa nchini, na pia tunaweza kujua alikuwa ana lengo gani na zile karatasi, akasema Anita. Anita, wazo lako ni nzuri sana. Na hapo kabla nilikuwa nimejadili na Elibariki hapa kuhusiana na kumfanyia uchunguzi wa kina huyu mtu ambaye anatajwa kuzitaka karatasi hizo. Tutafanya hilo, lakini kabla ya kulifanya hilo, nadhani kwamba ingelikuwa ni vizuri kama tungeweza kuwafanyia uchunguzi hawa wazee wawili, tukizipata taarifa zao za mawasiliano ya mwisho kabisa, ili tuweze kufahamu watu ambao walikuwa wakiwasiliana nao mara kwa mara, na katika hao tunaweza kuweza kumpata kinara wao. Katika hili Eva atatusaidia sana. Kama nilivyowahi kuambia kwamba Eva anafanya kazi katika idara ya usalama wa taifa, kwa hiyo ana taarifa nyingi sana, na katika hili hatashindwa kabisa kutusaidia, akasema Mato. Are you sure she will help us? Akimaanisha ni wakati tusaidia. Na kumbuka mara ya mwisho alipoondoka hapa alikuwa na hasira mno baada ya yule msichana Sabina kufariki. Sina hakika kama bado eti atakuwa tayari kutusaidia, akasema Anita. Believe me Anita, she will help us. Akimaanisha kwamba niamini Anita atatusaidia, akasema Matayo. Nitakwenda kuonana naye sasa hivi, wewe utabaki hapa ukisubiri taarifa kutoka Peniela. Sintakawia sana, endapo kama kuna jambo lolote ile kubwa litajitokeza utanitaarifu, akasema Matayo na kuingia chumbani kwake akajiandaa na kuondoka akielekea kwa Eva. Tayari kiza kilikuwa kimekwishaanza kutanda angani wakati Matayo alipokuwa amewasili katika bamba ilikuwa inamilikiwa na mwanadada Eva. Alishuka gari na kuingia ndani ya baa hii maarufu sana, mahali ambako vigogo wengi wa serikali na matajiri hupendelea kwenda kupumzika na kupata vinywaji. Wakati akielekea katika ofisi ya Eva iliyoko juu kabisa mwa baa hii hapa maarufu, mara kamuona Eva akiwa amekaa katika meza moja hivi na baadhi ya wazee fulani waliokuwa wanaonekana kuwa na nyadhifa kubwa kubwa. Kama kawaida yake, waga ache ukala vigogo na wengi sana huvutiwa na uzuri na uchangamfu wake. Hii ni njia ambayo inamsaidia sana Eva kuweza kupata kila aina ya taarifa anayokuwa anaitaka. Akawaza Matayo, alafu akaelekea kaunta akaagiza kinywaji, alafu akamuita mhudumu mmoja hivi wa kiume ambaye alikuwa amevalia nadhifu sana, suti nyeusi na tai nyekundu, akamwelekeza aende akamuite Eva, na baada ya dakika mbili Eva akatokea. Akashtuka sana alipokutanisha macho na Matayo ambaye alikuwa akitabasamu kwa mbali hivi. Eva aligeuka na kuanza kupiga hatua kuondoka, Matayo akamfuata. Samahani Eva kwa kukuvamia mida hii, I need to talk to you. Akimaanisha kwamba kuongea na wewe. Akasema Matayo. Eva akamtazama kwa hasira alafu akageuka na kutembea kwa kasi kuelekea ofisini kwake. Matayo akamfuata. Walipoingia katika ofisi, Eva akamtazama Matayo kwa macho makali na kusema, sikutegemea kabisa kama unaweza ukaleta hata sura yako hapa. Matayo, you are a monster. Akimaanisha kwamba wewe ni mnyama. Calm down Eva. Akimwambia kwamba tulia.
Akasema Matayo na kuzidi kumpandisha Eva hasira. Calm down? Do you think it is easy? No. Matayo, I won't calm down. What you did that to that girl is unforgivable. You killed her. You're a monster. Akamaanisha kwamba eti nitulie? Unafikiri ni rahisi kiasi hicho? Hapana, siwezi kutulia. Ulichokifanya kwa yule mwanamke ni kitu ambacho hakisameheki kabisa. Ulimuua. Wewe ni mnyama. Akasema Eva huku midomo yake ikimtetemeka kwa hasira sana. Eva, please listen to me. Akamaanisha kwamba tafadhali nisikilize. Akasema Matayo kwa sauti ya upole sana. No Matayo, I don't want to hear anything from you. Please get out of my office now. Akamaanisha kwamba hapana, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Tafadhali ondoka ofisini kwangu sasa hivi. Akasema Eva kwa ukali. Eva, please, I need your help. Akasema Matayo, I'm not going to help you ever again. You're a monster. Akamaanisha kwamba sitakuja kukusaidia kamwe. Wewe ni mnyama. Akasema Eva, stop calling me a monster. Akasema Eva kwa ukali kidogo kwamba acha kuniita mnyama. Iwe mwanzo na mwisho kunilaumu kwa kifo cha msichana yule. Sikuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya vile ambavyo nilivyofanya. Eva, wewe unafahamu namna jinsi kazi zetu zilivyo. Kuna nyakati tunalazimika kuweza kufanya maamuzi magumu sana ili kupata kitu muhimu ambacho tunachokitafuta. Kwa hiyo tusiendelee kulaumiana kwa hiki kilichotokea. Sabina alikuwa na taarifa muhimu sana ambayo ilikuwa lazima tuzipate, na kwa taarifa zetu tuzipate kutoka kwake tumeokoa maisha ya mamilioni ya watu ambao walikuwa kwa hatarini. Kwa hiyo Eva, nakuomba sana usahau yote yaliyopita na unisaidie. Nahitaji sana msaada wako. Siku zote umekuwa ni kimbilio langu kila pale ambapo ninapokuwa nipo katika tatizo. Please Eva. Akaomba Matayo. Eva akamtazama Matayo kwa macho makali, alafu akakaa mezani na kushusha pumzi. What do you need? Akauliza Eva kama unataka nini. Matayo akavuta kiti na kuketi na kumweleza kitu ambacho alikuwa anakihitaji Eva amsaidie. Eva kainama akafikiria na kusema, okay, nitakusaidia japokuwa uliniumiza sana kwa kitendo cha kumfanyia Sabina wewe. Asante sana Eva. Akasema Matayo, alafu ukimya mfupi ukatanda. Na mahusiano ya karibu na mkuu wa polisi, kwa hiyo haitakuwa kazi ngumu kupata taarifa hizo unazozitaka. Mpaka kesho asubuhi na hakika nitakuwa nimeshapata kitu ambacho unacho na nitakufahamisha. Akasema Eva. Eva, nakushukuru sana sana kwa kukubali kunisaidia. This is very important to me. Akimaanisha kwamba ni muhimu sana kwangu. Akasema Matayo na kumfanya Eva tabasamu. Matayo, sijui unatumia dawa gani kwa sababu dakika 10 zilizopita ulikuwa ni mtu ambaye nakuchukia kuliko wote, lakini baada ya kukupa tu nafasi nimejikuta nikisahau yote ambayo yaliyotokea na nimekubali tena kuweza kukusaidia. Anyway, tusahau yaliyopita na tuangalie yajayo. By the way, unaendelea na chunguzi zako? Akauliza Eva. Eva, nakushukuru sana kwa kusahau yaliyotokea na kukubali kuweza kunisaidia tena. Kuhusu chunguzi zangu zinaendelea vizuri kabisa, akasema Matayo. Eva akamtazama kidogo alafu akasema, Matayo, unachunguza jambo gani? Can you tell me? Akauliza Eva. Kwa unaweza ukaniambia? Ni mapema sana kueleza chochote kile kwa sasa, lakini it is something very important and dangerous. Akamaanisha kile kitu ambacho ni muhimu sana na ni hatari sana, akasema Matayo. Wakatazamana kwa sekunde kadhaa kisha Matayo akasema, Eva, naona kwamba nisiendelee kuchukua muda wako mwingi. Nitawasiliana nawe kesho asubuhi ili kuweza kupata taarifa za kile ambacho utakuwa umekipata. Okay Matayo, nitajitahidi. Akasema Eva. Matayo akafungua mlango na kutoka, kamwacha Eva bado akiwa amekaa juu ya meza akiwa anatafakari. Anita akiwa ofisini nyumbani kwa Matayo akiendelea na kazi zake, mara simu ambayo ilikuwa mezani kaita, kaipokea. Halo? Akasema Anita, habari yako? Ikajibu sauti ya mwanadada upande wa pili. Habari zangu nzuri. Naongea na nani? Akauliza Anita. Naitwa Ana, mtoto wa rais wa Tanzania. Napiga simu kutokea Afrika Kusini hapa. Oh, Ana. Nafurahi sana kukufahamu. Nikusaidie nini? Nahitaji kuongea na Jeribariki. Aliwahi kuwasiliana na dadangu Flaviana ambaye ni mke wake kupitia namba hii, ndio maana nimepiga ili niweze kuongea naye. Kama yupo karibu, tafadhali naomba unipe niongee naye. It's very important. Akaonyesha kwamba ni muhimu sana. Akasema okay, Ana, naomba usubiri kidogo. Akasema Anita na kutoka mle ofisini akaelekea sebuleni alikokuwa Jeribariki. Jeribariki, sioni kukusumbua, kuna dada mmoja hivi amepiga simu hapa akitokea Afrika Kusini anaitwa Ana. Amejitambulisha kama mtoto wa rais. Jeribariki akashtuka sana baada ya kusikia taarifa ile. Ana? Amepataje namba za Matayo? Amejuaje kama niko hapa? Relax jaji, kumbuka ulitumia simu ile siku ukampigia mkeo Flaviana. Akasema Anita. Sawa, nimekumbuka. Anasema jana anataka nini? Hajanieleza anataka nini, ila bado yuko kwenye line hapa ya simu anakusubiria wewe. Go talk to her. Akamaanisha kwamba nenda kaongea naye. Akasema Anita. Jeribariki akainuka kwa kasi kuliko katika ofisi ya Matayo akachukua simu. Halo Ana, akasema. Halo Bariki. Akasema Ana. Jeribariki akashusha pumzi na kusema, Ana, how are you? Akimaanisha kwamba uko na hali gani? I'm okay Eli, how are you?
Akamwambia niko sawa, uko hali gani wewe? I'm fine too. Akajibu Elibariki kwamba yuko sawa pia, alafu kikapita kimya kifupi. Elibariki, nafahamu kwamba utakuwa umeshtuka sana kwa nini nimekupigia simu midai hapa, hasa kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri baina yetu kwa kipindi kirefu sana. Akasema Ana, ni kweli leo nimeshtuka kidogo kwani ni kitu ambacho sikuwahi kukitegemea kabisa. Okay, tusahau iliyopita. Hebu niambie hali ya Flaviana inaendeleaje huko? To be honest, she's not good. Akamaanisha kwamba kuwa mwaminifu ni kwamba hayuko sawa. Tumemhamishia huko Afrika Kusini kwa matibabu zaidi, lakini bado hali yake sio nzuri. Madaktari wanajitahidi sana kila wawezavyo kuhakikisha kwamba anakuwa salama. We need to pray for her. Akamaanisha nataka tumuombee. Akasema Ana, zikapita sekunde kadhaa za ukimya. Ah, maskini Flaviana. Akasema Jaji Elibariki kwa sauti ndogo na kukawa kimya tena. Baada ya sekunde kadhaa za ukimya, Elibariki akasema, Ana, nakushukuru sana kwa kunipa taarifa za maendeleo ya Flaviana. Kwa hivi sasa mimi niko mafichoni na sielewi chochote kinachoendelea huko nje, kwani siwezi kutoka na sakwa kila kona. Akasema je, Elibariki, nalifahamu hilo na ndio maana nimekupigia simu ili kukupa taarifa za mkeo. Pamoja na hayo, kuna jambo ambalo nataka tuongee. Ni kuhusiana na kilichotokea usiku ule ulipokuwa umekwenda kuonana na Flaviana. Kuna mambo ambayo nataka kuweza kuifahamu kutoka kwako. What really happened that night? Who shot Flaviana? Akimaanisha kwamba niambie nini kilitokea usiku ule. Nani alimpiga risasi Flaviana? Nimejiuliza maswali mengi sana kuhusiana na swala hili na kile kinachosemwa. Lakini inaniwia ngumu sana kukubaliana na kile ambacho kinasemwa, na upande mmoja nikaona ni bora tu endapo kama nitasikia kutoka kwako ili niweze kufahamu kweli halisi. Elibariki, siku sio nyingi nimempoteza mamangu katika mazingira ya kutatanisha sana. Nimebakiwa na dadangu tu ambaye nampenda sana, lakini kwa sasa hivi naye pia anapigania maisha yake. Please Elibariki, tell me the truth, what really happened that night? Akasema Ana. Jaji Elibariki akavuta pumzi ndefu kisha akasema, do you believe on what they say? Do you believe I shot my wife? Akasema kwamba unaamini unachokisema watu? Unaamini kwamba nilimpiga risasi mke wangu? Anakavuta pumzi ndefu na kusema, nafahamu kwamba wewe na Flaviana ndoa yenu italiwa na migogoro mingi na mara kwa mara isiyokuisha, lakini pamoja na hayo yote, toka ndani kabisa moyo wangu naamini kwamba wewe si muuaji na hukufanya kitendo kile, lakini ni nani alifanya kitendo kile cha kikatili sana? Asante sana Ana kwa kulitambua hilo. Asante kwa kutoamini kile ambacho kinachosema juu yangu. Nitakueleza ukweli. Akasema Elibariki na ukaa kimya kidogo, alafu akasema, Ana, kuna jambo zito linaendelea hivi sasa, na ili uweze kupata picha halisi nitaanzia alipofariki Dr. Flora. Akasema Elibariki. Mazingira ya kifo cha Dr. Flora yalimpa mashaka sana Flaviana, na hasa baada ya kutolewa amri ya kutokufanyiwa uchunguzi mwili wa Dr. Flora ili kubaini sababu ya kifo chake. Flaviana alikuwa ni mtu wa kwanza kutilia shaka jambo lile, kwa hiyo akaniita na kuniomba kwamba nimsaidie kufanya uchunguzi wa asili kubaini ukweli wa kilichosababisha kifo cha Dr. Flora. Kwa mapenzi makubwa niliyokuwa nayo kwa mke wangu, nilikubali kufanya kazi ile hatari kubwa sana. Nafahamiana na watu wengi sana, kwa hiyo walinisaidia kuweza kufanikiwa kuweza kufahamu ukweli. And I swear in heaven and earth, taarifa ile ambayo nilikuwa nimeileta ilikuwa ni ya kweli kabisa, na uchunguzi ulifanywa na madaktari bingwa wawili. Katika harakati za kuweza kutafuta ukweli huo, tulimpoteza daktari mkuu wa hospitali ya jeshi. Ana, ninakueleza yote ili uweze kupata picha halisi ya nini ambacho kilitokea na kinachoendelea. Jaji Elibariki akanyamaza kidogo na kumeza mate kisha kaendelea. Ana, nafahamu bado itakuwa ni vigumu sana kwa kuamini, lakini ukweli ni kwamba Dr. Flora aliuawa tena na watu kutoka ndani ya Ikulu. Amri ya kutofanyia uchunguzi mwili wa Dr. Flora ilitolewa na Dr. Kigomba ambaye ni mtu wa karibu sana na rais. Hebu jiulize, kulikuwa na sababu gani ya kutokufanyia uchunguzi mwili wa mke wa rais ili kuweza kujihisi na kilichosababisha kifo chake ghafla? Alafu jiulize tena, Dr. Kigomba ambaye ni katibu wa rais alipata wapi nguvu ya kuweza kuzuia madaktari wasiweze kufanyia uchunguzi mwili wa Dr. Flora? Kwa picha haraka haraka unaweza kuona kabisa kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linafichwa hapo. Kilichokushangaza zaidi ni kwamba Dr. Joshua alitupilia mbali taarifa yangu ile ya uchunguzi na kuita kwamba ni ya kihuni, badala yake ikatolewa taarifa nyingine ikidaiwa kwamba ni ya uchunguzi uliofanywa na madaktari bingwa, na mkaaminishwa kwamba ndio matokeo kweli ya uchunguzi wa kile kilichomuua Dr. Flora. Kama nakumbuka, baada ya kikao kile nilikasirika na kuondoka zangu, si ndio? Baadaye Flaviana akanipigia simu na kuniomba kwamba nirejee pale nyumbani, kuna jambo nataka tuongee. Nikarejea nyumbani kuonana naye, na swala alilokuwa anataka kunieleza ni kuachana na masuala ya kuhusu ripoti ya kifo cha Dr. Flora. Alitambua kwamba nilikuwa nimekasirishwa sana na kitendo kile cha babake kuidharau taarifa yangu mimi na kuita kihuni. Alitaka niachane mambo hayo, maisha yaendelee tu, kwani Dr. Flora alikuwa amekwisha fariki na hatarejea tena. Mimi kama jaji na ambaye siku zote kazi yangu ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka, sikukubaliana naye, na hivyo tukashindwa kuelewana, nikaondoka zangu.
Nikiwa barabarani usiku ule baada ya kuachana na Flaviana, ndipo likatokea shambulio lile ambalo lilinusurika kwa namna ya ajabu sana. Akasema Elibariki akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Nikiwa mafichoni kwa kuogopa kuuawa, nikawasiliana na Flaviana na kumjulisha kwamba niko salama. Na vile vile ninamuomba afanye kila awezalo ili aipate ripoti ya madaktari na aniletee. Nilimwelekeza sehemu ya kukutana na mara tu alipokuwa amefika likatokea shambulio la kushtukiza ambalo lilifanywa na watu ambao siwafahamu na Flaviana alijeruhiwa sana. Na kuna watu ambao walikuwa wakimfuatilia nyuma na walifahamu kabisa kwamba anakuja kuonana na mimi. Mlengo katika shambulio lilikuwa ni mimi, si Flaviana, ila alijeruhiwa wakati wa jitihada za kuweza kumkinga asiweze kushambuliwa. Pamoja na Flaviana kujeruhiwa, lakini nilifanikiwa kuweza kuipata taarifa ya uchunguzi ambao alikuwa ameileta. Baada ya kuifanyia uchunguzi tumegundua kwamba taarifa ile haikuwa ya kweli. Madaktari bingwa waliohusika katika ile ripoti kwamba ndio walikuwa wamefanya uchunguzi wa mwili wa Dr. Flora hapo katika orodha ya madaktari bingwa kutoka katika hospitali kuu ya taifa na hata katika orodha ya madaktari wa hapa nchini. Kwa maana hiyo taarifa ile ambayo Dr. Joshua aliwaaminisha kwamba ndio sahihi haikuwa na ukweli hata kidogo. Hapo napata tena picha nyingine kwamba bado nguvu kubwa ikaendelea kutumika tu kuhakikisha kwamba chanzo cha kifo cha Dr. Flora hakijulikani. Ukweli halisi ni kwamba Dr. Flora aliuawa kama nilivyokuwa nimewaeleza. Kwa sababu na watu wangu hapa tunaendelea na kuchunguza nini sababu za kifo chake. Kwa hiyo Ana, huo ndio ukweli wote wa nini kilichotokea. I didn't shoot my wife. Akamaanisha kwamba sikumpiga risasi mke wangu. Akasema Elibariki, ukimya ukatanda na kila mmoja akasikika akivuta pumzi ndefu baada ya sekunde kadhaa na akasema, Elibariki, nashukuru sana kwa maelezo yako and I believe you. Akimaanisha kwamba nakuamini. Asante sana kwa kunithibitishia kwamba hisia zangu zilikuwa sahihi kabisa. Kifo cha mama hata mimi kilinipa mashaka sana namna jinsi kilivyotokea. Pole sana kwa masaibu yote yaliyokukuta. Na hakika waliomuua mama ndo hao wanaokuinda wakuue kwa sababu tayari unaofahamu ukweli. I wish tungekuamini toka mwanzo, akasema Ana na kudondosha machozi. Ana, najua unaumia sana lakini huu sio wakati wa kuendelea kudondosha machozi. Huu ni wakati wa kuweza kusimama imara na kupambana na wale wote waliomuua Dr. Flora na kumjeruhi Flaviana dada yako. Bado tujachelewa, bado nafasi tunayo. Akasema Elibariki na kukawa kimya tena. Baada ya sekunde kadhaa Ana akasema, Elibariki, I want to ask you one thing and please be honest with me. Tell me the truth even if it is going to hurt me badly. Akasema Ana, what do you want to know, Ana? Babangu anahusika katika jambo hili? Tafadhali niambie ukweli Elibariki. Elibariki akabaki kimya kwa muda akafikiria. Elibariki, are you there? Yeah, mwi Ana. Akamaanisha kwamba niko ndio hapa. Akajibu, Ana, kwa kwamba nikueleze ukweli hata kama utakuumiza basi nitakueleza. Katika uchunguzi tuliofanya tumegundua kwamba baba yako anafahamu kinachoendelea, kwani amekuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba ukweli haujulikani. Nasema bila kuogopa kwamba baba yako kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusiana na kifo cha Dr. Flora, ingawa bado hatuna ushahidi wa moja kwa moja wa kumuhusisha na jambo hili, lakini akuhakikishia kwamba tutaupata tu. Akasema Elibariki, huku akisikika kulia kwa kwikwi, na akasema, asante sana Elibariki kwa kunieleza ukweli. Kwa asilimia kubwa nakubaliana nacho unachokisema. Hata mimi na Flaviana tumewahi kujiuliza sana kuhusu hilo, kwa sasa nimeshaufahamu ukweli. Elibariki, naomba kama kuna chochote kile ambacho ninaweza kukifanya ili kuweza kufanikisha kupatikana kwa ushahidi wa kuweza kumhusisha baba na jambo hili, usite kuniambia. Niko tayari mimi kutoa kila aina ya ushirikiano katika jambo hili. Akasema Ana, Ana, hili sio jambo rahisi hata kidogo. Ni jambo zito na la hatari sana. Naomba nikuweke wazi, huyu ni mkuu wa nchi na kupata ushahidi wa kuweza kumtia hatiani si kitu rahisi kukifanya. Zaidi ya yote, huyu ni babako mzazi. Kwa hiyo ukiingia katika jambo hili, kwanza wewe mwenyewe utajiweka katika hatari kubwa sana, na pili, damu ni nzito kuliko maji. Utaumia sana pale utakapoweza kuona babako mzazi akipandishwa mahakamani. Lakini kama umeamua kwa moyo wako mmoja kuitafuta haki, basi nakushukuru sana. Na hakikisha mimi na wenzangu tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunapata kila aina ya ushahidi. Kuna mambo mengine mengi sana ambayo ningeweza kueleza, lakini sintoweza kueleza simuni. Kama ikitokea bahati nikaonana na wewe, basi nitakueleza mambo mengi sana. Akasema Elibariki. Elibariki, hakuna anayeweza kujua namna jinsi ambavyo nilivyoumizwa kwa kifo cha mama. Pili, kila ninapokuwa namuona Flaviana anapokuwa anapigania uhai wake, napatwa na hasira sana na niko tayari kwa lolote lile katika kuhakikisha kwamba yeyote aliyehusika katika kusababisha kifo cha mamangu au katika kumshambulia dadangu Flaviana anakamatwa. Hata kama ni babangu mimi, kama anahusika, niko tayari kabisa kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba anakamatwa na kufikishwa mbele ya haki. Kwa hili sintakuwa na huruma hata kidogo. Akasema Ana. Asante sana Ana. Asante kwa kunielewa na asante pia kwa kuweza kuniahidi ushirikiano mkubwa.
naomba nikukumbushe kwamba ni mapambano na tunaopambana nao ni watu wenye uwezo na nguvu kubwa sana. Kwa hiyo naomba tu asifahamu mtu yote yule kama mimi na wewe tuna mawasiliano. Kuwasiliana na mimi kwa sasa hivi ni jambo la hatari kubwa kwako. Kingine ambacho ninachokuomba, naomba ukinipa taarifa za maendeleo ya Flaviana kwa kutumia namba hii hapa ya simu ambayo uliyoitumia leo. Na kukumbusha tena, uwe makini sana unapowasiliana na mimi. Asifahamu mtu yote mwingine, na hata siku moja usije kabisa ukatumia simu yako ya mkononi, kwani na wasiwasi simu zenu zitakuwa zinafuatiliwa. Usijali yale. Kuanzia sasa hivi nitakuwa makini sana na nitachukua tahadhari kubwa sana kwa kile ambacho ninachokuwa nakifanya. Akasema Ana, halafu akasita kidogo na kusema, Elibariki, I'm sorry for everything I did or say to you in the past. I'm really very sorry. And I have to go now. Akimaanisha kwamba Elibariki, pia naomba unisamehe kwa kila kitu nilichofanya au nilichokuambia huko nyuma. Naomba msamaha sana. Eli, nataka kuondoka sasa hivi. Naona muuguzi ananiita hapa. Nitakutafuta tena kesho. Akasema Ana na kukata simu. Ni mlio wa simu uliomshtua Peniela kutoka usingizini. Alikuwa amelala muda mrefu kutoka alipokuwa amerejea kutoka hospitali. Kwa uchovu akajiinua pale kitandani, akajinyosha mkono na kuchukua simu. Josh ndiye alikuwa anapiga. Halo Josh, habari ya huko? Akauliza Peniela. Halo Peniela, sauti yako inaonyesha kwamba ulikuwa umelala. Samahani sana kwa kusumbua eh. Bila samahani Josh. Nini kinaendelea hapo? Kuna taarifa zote zile za madaktari wametoa? Hapana Peniela, mpaka muda huu hajasema chochote, lakini kuna jambo hapa nataka kukuambia. Jambo gani Josh? Akauliza Peniela. Martin ameeleza yule madaktari kilichotokea na kusababisha hali ya John kubadilika, akasema Josh. He told them? Yeah, he did. Dr. Edwin alinifuata na kunieleza kila kitu, na kwa sasa hivi wanahitaji kuweza kumfahamu Matayo ni nani, ana historia gani na John Maulaya. Ameagiza kwamba nimpelekee picha za kutoka katika kamera ili aweze kumuona Matayo. Nimeona kwamba nisifanye hivyo bila kuweza kutaarifu kwanza wewe. Akasema Josh, you did great Josh. Nashukuru kwamba hukufanya hivyo alivyokuwa anahitaji Edwin, and please don't do it. Akamaanisha pia na naomba usifanye hivyo. Akasema Peniela. Peniela, who is this guy Matayo? Akauliza Josh. Josh, you don't need to know him for now. Akimaanisha kwamba unahitaji kumjua kwa sasa hivi. Unachohitaji kufanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba Dr. Edwin hazipati hizo picha. Nenda nyumbani sasa hivi na ufute kumbukumbu zote. Hatakiwi kabisa kumfahamu Matayo. Umenielewa Josh? Nimekuelewa Peniela. Nakwenda kufanya hivyo sasa hivi. Akajibu Josh na kukata simu. Peniela akaendelea kukaa kitandani akiwa na mawazo mengi sana. Watu wale hawataki kabisa kumfahamu Matayo, kwani wakimjua tu kiundani inaweza kuwa ni mbaya sana kwa usalama wake na hivyo kupelekea hata mipango yetu isiende vizuri. I won't let that happen. Akimaanisha kwamba sitaruhusu litokee. Nimedhamiria kuweza kuifuta timu SCC 41. Lazima nifanye hivyo. Akawaza Peniela. Oh, kumbe leo nina miadi na Dr. Kigomba. Ngoja nijiandae kwani mida iliyokubaliana inakaribia hivyo. Peniela akainuka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Dr. Kigomba jioni hiyo. Hadi inagonga saa 2 kamili za usiku tayari Peniela alikuwa amekwisha maliza maandalizi tayari kwa kukutana na Dr. Kigomba. Naam lady, ngoja nimsubirie huyu kibwengo ambaye naye pia kama alivyo wengine amechanganyikiwa na mimi. Akasema Peniela akiwa ameketi sofani. Usiku huu alikuwa amevaa gauni refu jeupe lenye kuonesha dhahiri kila kitu cha ndani. Kwa nini Dr. Edwin anataka kumfahamu Matayo? Kuna kitu gani ambacho amekihisi? Peniela akashtuliwa mawazoni na mlio wa kengele ya getini ambayo ilikuwa inaashiria kuna mtu. Nadhani kwamba atakuwa ni Dr. Kigomba huyo, kwani sina miadi na mtu mwingine jioni hapa. Akawaza Peniela na kuinuka akatoka kaelekea getini, akafungua na kukutana na Dr. Kigomba. Peniela akamfuata na kumkumbatia na kumwagia mabusu mfululizo. Ilikuwa na wasiwasi pengine kwamba huwezi kuja, akasema Peniela akiwa amemshika mkono wa Dr. Kigomba akimuongoza kuingia ndani. Siwezi kusahau miadi hii hapa ya muhimu sana. Hata kama babangu amefariki leo, yani nisingeshindwa kabisa kuja kwako, akasema Dr. Kigomba huku akiwa anamtizama Peniela kwa umakini sana. What? Mbona unanitazama namna hiyo? Akauliza Peniela. Peniela, you're so beautiful. Yani uzuri wako sijui hata nifananishe na nini. Ninapokuona ninakuona ni kama malaika ambaye ameisha kutoka juu. You are amazing. Yani nakosa maneno kabisa kuweza kusifia Peniela. Akasema Dr. Kigomba na kumfanya Peniela atoe tabasamu nzito na kumkumbatia Dr. Kigomba na kumpiga mabusu mfululizo.
Dr. Kigomba akashindwa kuvumilia na akajikuta maeneo yake nyeti akiwa anachechemaa. Peniela alifanya makusudi kuupeleka mkono wake maeneo nyeti ya Dr. Kigomba. Hakutaka kupoteza muda, akaendelea kuyachezea tu na kumfanya Dr. Kigomba azidi kuchanganyikiwa zaidi. Peniela akazidisha manjonjo na Dr. Kigomba akashindwa kabisa kuhimili manjonjo ya Peniela, akajikuta akiwa anajitupa katika zulia na kuanza mambo. Peniela akampeleka Dr. Kigomba barabara na kumfanya aweweseke na kuongea maneno kama chizi vile yani. Leo utaongea mambo yote paka mkubwa wewe, akawaza Peniela huku akiwa anaendelea kumpagawisha Dr. Kigomba. Dakika 15 za mzunguko mmoja zilimfanya Dr. Kigomba abaki hoi akihema mfululizo huku kijasho jingi likimtiririka. Peniela, umenichanganya akili yangu mno. Sijawahi kabisa kuchanganywa na mwanamke kiasi hiki, Peniela, akasema Dr. Kigomba huku akihema kwa nguvu sana. Peniela akamzuia asiendelee kuongea na kumwekea kidole mdomoni. Shh. Don't say anything yet. I still have so much surprise for you tonight. Akaonyesha kwamba usiseme kitu chochote bado. Bado na mambo mengi sana ya kushangaza usiku wa leo. Huu ulikuwa ni utangulizi tu, akasema Peniela kumshika mkono Dr. Kigomba akaelekea katika bafu la chumbani kwake na kuingia katika jakuzi. Wakaanza kuoga huku wakipata mvinyo. Baada ya muda Peniela akasema, I need some ice. Akaonyesha kwamba anahitaji barafu kidogo. Akasema na kumwomba Dr. Kigomba msubiri kwa muda. Wakati akaenda kuchukua vipande vya barafu, alipotoka bafuni akachukua simu yake na kwa haraka akaelekea sebuleni ambako Dr. Kigomba alikuwa amevua nguo zake, na kwa haraka akapekua katika koti la Dr. Kigomba na kuipata simu yake. Haraka haraka bila kupoteza muda akampigia simu Anita. Baada ya sekunde kadhaa Anita akaipokea. Hello Peniela, akasema Anita baada ya kuipokea simu. Anita tayari nayo simu ya Dr. Kigomba hapo. Tell me what to do, akasema Peniela. Okay, good. Utafuata maelekezo nitakayokuwa nakupa. Tafadhali jaribu kwenda haraka sana na umakini mkubwa sana, akasema Anita. Anita akaanza kumpa maelekezo namna ya kufanya. Baada ya kama dakika 3 tayari kila kitu kikakamilika. Sasa kila kitu tayari. Good job Peniela. Sarudisha kila kitu namna ilivyokuwa ili asiweze kushtuka. Kwa sasa tayari tunaweza kuona kila ambacho atakachokifanya katika simu yake. Jitahidi pia umvishe na ile saa ili tuweze kumaliza kila kitu yani, akasema Anita. Sawa Anita, ngoja basi niwahi ili asije kabisa akashtuka. Akasema Peniela na kukata simu, akaelekea jikoni akachukua vipande vya barafu na kurejea tena chumbani. So amlete Dr. Kigomba Akasema kwamba samahani nimechelewa. Akasema Peniela kuingia tena katika jacuzzi. Welcome back my angel. Akaonyesha kwamba karibu tena malaika wangu. Akasema Dr. Kigomba. Peniela akanywa funda moja la mvinyo. Peniela, wewe ni kiumbe wa kipekee kabisa ambaye nimewahi kukutana naye. Toka nilipokutana na wewe haijapita hata sekunde moja ambayo sijakuwaza. Ndani ya kipindi kifupi tu umeniingia katika kila mshipa wa mwili wangu mimi. Peniela, sijui hata umeniwekea nini kiasi cha kuweza kunichanganya namna hii. I want to be with you forever. I want to. Dr. Kigomba akaongea maneno mfululizo, Peniela akamkatisha. Dr. Kigomba, bado tuna muda mwingi ambao tutaongea mambo hayo yote, lakini kwa usiku wa leo kuna jambo moja tu ambalo tunatakiwa kuweza kulifanya, akasema Peniela na kumsogelea Dr. Kigomba akaanza kumchezea nyeti zake ambazo zilifura kwa hasira. Peniela hakutaka kupoteza muda, akaanzisha tena mtanange mwingine humo humo ndani ya maji. Mambo ambayo Peniela alimfanyia Dr. Kigomba ilimpagawisha mno. Alibaki akiwa anaweseka na kuongea maneno yasiyokuwa yanaeleweka. Baada ya kumaliza mzunguko wa pili, walitoka ndani ya maji na kukaa kitandani. Peniela akaenda jikoni na kuleta nyama za kuku na kuweka mezani. Wakaendelea kula huku akiwa na kunywa mvinyo. Chumba kilitawaliwa na vicheko na maongezi ya kimahaba. Mara Dr. Kigomba akashtuka na kusema, Peniela, nimesahau simu yangu sebleni. Naomba nikaichukue kwani nahisi nitakuwa nimetafutwa sana mpaka sasa hivi. Akasema Dr. Kigomba, relax Kigomba, ngoja nikakuchukulie. Akasema Peniela akatoka hadi sebleni na kuzichukua nguo za Dr. Kigomba na moja kwa moja Dr. Kigomba akachukua simu yake. Peniela kiroho kilikuwa inamdunda baada ya kuona sura ya Dr. Kigomba imebadilika ghafla na kukunja ndita. Oh my God, amegundua kama simu yake imechezewa nini? Akajiuliza Peniela. Dr. Kigomba, mbona umeshtuka ghafla? Is everything okay? Akauliza Peniela akiwa na wasiwasi kweli kweli. E bana, ndio. Basi huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu hii hapa ya pili msimu wa tatu wa simulizi yetu tamu iitwayo Peniela. Kilichojiri zaidi msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Peniela.
Mtunzi akiwa ni Patrick Sike, kimesimuliwa nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Ndani ya S Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa, mnakusubiri. Au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu msimu wa tatu Peniela.